Safi mtazamaji, ni awamu nyingine tena. Hii ndio ile time ambayo tunazungumzia haya mambo ya kisiasa na tunataka tuzamie eneo la Western, manake huko ndio kunakaa kumechemka. Wanasema kwamba uniamshe nicheze polepole, mambo kama yanakuwa vile. Na kwa sababu niko na wachanganuzi hapa ili kwamba tusaidie kuweza kujua haya mambo, nitapenda sana kwamba niweze kuwatambulisha. Kwanza nianze na mwenye tumekuwa naye kwa muda ili kwamba ajitambulishe. Mheshimiwa, naomba ujitambulishe.
Asante sana Bwana Nelson. Nashukuru kwa kunipea fursa hii tena kwa mara nyingine kujumuika na watu wetu wa Western na Wakenya wetu kuzungumzia siasa yetu. Mimi kwa majina naitwa Bernard, Mheshimiwa Bernard Shiracko. Mimi ndiye president wa Bunge la Mwananchi Western Edition. Asante sana.
Asante. Pamoja nami hapa niko na kwa mara ya kwanza na napenda kwamba yuko nasi, anasema lazima leo kuchemke. Naomba pia ujitambulishe.
Kwa majina mi naitwa Mark Luther na mimi ni mwanasiasa mashuhuri tena mkongwe hapa Kakamega County. Natoka kule Matungu ndio nyumbani.
Asante.
Thank you.
Karibu sana mheshimiwa, na karibuni katika kitengo hiki ambacho tunazungumzia masuala ya kisiasa katika eneo la Magharibi. Nianze na Mheshimiwa Bernard. Kuna mahali tuliachia wakati tulikuwa pamoja mara ya mwisho.
Ndio.
Ningetaka tu tuelezee, manake wewe DAP ndio nyumbani. Utuelezee tu, tumeona mheshimiwa Natembeya ameenda mpaka Vihiga, alienda Vihiga akawekewa mkono, lakini wazee fulani wakasema hiyo kitu hakuna. Alafu akapita mpaka kwa Mumia akaweza kukutana huko, mkutano ukakuwa pale, na wanasema kwamba anafuata zile nyayo za kijana Wamalwa mwaka 2001 pale. Tuelezee ni nini kinafanyika?
Kile ambacho tunaona kikifanyika ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Natembeya is a party member. Mimi ni mwana DAP na yeye ni governor wa Trans Nzoia na alichaguliwa kwa chama cha DAP. Natembeya anafanya jambo la busara sana, jambo ambalo kwa mara ya mwisho tuliona likifanywa na marehemu Kijana Wamalwa, ambaye kama sio yeye kile kifo kutokea, sisi kama Waluhya tulikuwa tumekaribia sana uongozi wa nchi hii. Na ukiona Natembeya akitembea kwenda Vihiga anakaribishwa, akwende kule kwa Eshembe huko Matungu, kwa Wanga anakaribishwa. Huyu ndiye kiongozi ambaye watu wa Western tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu. Na hata Mudavadi hajawahi fanya kile kitu ambacho Natembeya anafanya. Wetangula hajawahi fanya jambo ambalo Bwana Natembeya anafanya. Wakati unataka uongozi, ni lazima kuna wale watu ambao lazima uwatembelee ili wakupee baraka zao. Na wakati Natembeya alianza na Vihiga, sio kuwa Natembeya mwenyewe alijipeleka Vihiga. Wale wazee kwanza walitoka Vihiga wakakuja nyumbani hadi Trans Nzoia kwa Natembeya, wakamwambia kuwa tumeangalia kwetu, tumeangalia kwa jirani, tumeangalia wapi, tumeona kuwa wewe ndiwe unaweza kuwa tegemeo na wewe ndio unaweza kuokoa jamii ya Mulembe. Kwa hivyo tunakuomba uje tukukaribishe Vihiga, tukupee baraka zetu. Kwa hivyo Natembeya hakujilazimisha kwenda Vihiga. Na wale wazee ambao walionekana wakitokea kando wakipinga kutawazwa kwa Natembeya, wakisema kuwa wale ambao walikaribisha Natembeya sio wazee kamili. Sisi tunajua wazee ni wazee. Kwani wazee kamili ni wazee wa aina gani na wazee ambao sio kamili ni wazee wa aina gani? Mimi kitu ambacho naweza ambia watu wetu wa Mulembe ni kuwa tuendelee kufuata nyayo za Natembeya. Wakati unafuata nyayo za Natembeya, ujue unafuata nyayo za Masinde, Elijah Masinde wa Nameme, ujue kuwa unafuata nyayo za kijana Wamalwa. Asante.
Umesikia?
Wacha niseme hivi, hakuna kitu.
Natembeya atakomboa Western.
Wacha nikwambie, mimi nani, my brother, nilianza siasa 2011. It's only that naweza sema nyota yangu bado haijawaka, time bado, but siasa sijaanza leo ama jana.
Time bado.
Huyu Natembeya is just a broker like any other broker. Unajua kwa nini nasema hivyo? Huyu jamaa ni nafasi anatafuta kwa meza, unajua kivyake as an individual.
Yake tu kivyake.
Hakuna historia anakuja kutuambia hapa ati yeye anatafuta sijui wa Waluhya sijui kwa hiyo ni broker anajaribu kufanya. Huyu Natembeya, mbona basi asimame yuko president?
Kama yeye basi anatafuta nafasi kukomboa Waluhya, mbona asimame president, anataka kusimama ugavana bado? Na ukiangalia kama hii mkutano yenye alifanya huko Vihiga, wale wazee wenye walienda wakasema ati sijui wanamweka kama elder, sijui elder, sijui Waluhya. Hao wazee ni mabroker. These are the same elders. Mimi nilikuwa mfuasi sugu wa Cleophas Malala. Eh? Nilikuwa mfuasi sugu wa Cleophas Malala, na the same elders, hawa wazee ndio waliekeanga Cleophas mkono ile wakati alikuwa anataka ugavana, wakisema atakuwa governor. So it's not a surety ati hawa wazee au mabroka kuwekea mkono atakuwa kiongozi. Secondly, mimi ni Muwanga. Mimi natoka Matungu. Eh? Mahali Nabongo Mumia alizikwa. Ukiangalia vizuri vile Natembeya alikuja huko Matungu pale Nabongo Cultural Center. Unaweza nionyesha picha yote kama amewekewa mkono? Kutaka kujua wazee wetu ni wajanja sana. Wale wazee walipewa pesa, hakuna picha. Wale wazee walionekana kama wamewekea Natembeya mkono. Aliwapea pesa, walikula tu pesa yake na wakasema Natembeya ati amekuja Nabongo sijui nini nini. Hiyo ni broker. Natembeya is in government. Acha nikwambie. By 2027 Natembeya will be with President William Ruto. Natembeya will be supporting President William Samoei Ruto for his second term. Hiyo ni kitu mimi naweza kuambia. Saizi take it to the bank.
Na kama atakuwa kina Mudavadi watakuwa wapi?
Anajaribu what he's trying to do, what he's trying to do, Natembeya anajaribu kuinua jina yake ikuje juu.
Bargaining power yake ikuwe juu.
Yes, bargaining ikuje juu. Anajaribu ku outshine, aonyeshe kina Weta, kina Musalia ni watu hawana followers. That's what he's trying to do. Natembeya will be in government come 2027.
Mheshimiwa Bernard, zingatia hili kwa sababu Natembeya yuko DAP, DAP ambayo iko katika United Opposition.
Yes.
Vitu ambavyo pia vinafanya mtu ahisi kwamba United Opposition haiko united. Mbona kwamba waweke mwaniaji pia Malava badala ya kuachia iwe ngome ya DAP? Mtu ana feel kwamba ni kama United haiko pamoja. Alafu inaleta mawazo yenye mheshimiwa anasema hapa kwamba huenda Natembeya anafuata script ya kuingia State House afanye pamoja na Ruto.
Bwana Nelson, hakuna kitu kama united opposition kwanza. Opposition ni opposition. Wakati kura inafanyika, kuna wale ambao wanapita na kuna wale ambao wanapoteza. Kwa wale ambao wanapoteza, kuna wengine huwa wanavuka wanajiunga na government. Wale wenye wanabaki nje ya government ambao hawasupport the existing government, wao wanabaki ni opposition. Whether divided or whether united, they remain to be opposition. That's why ukiona Malava, opposition as much as being in opposition, wale watu ambao huwa wanazungumza wakielewana ni wale watu wenye wako kwa government peke yao. Kwa sababu gani? Wale ambao wako kwa government wako na kile ambacho wanakula. Hata kama wako na tofauti zao, umeona picha punda wawili wamefungwa kamba, si ndio? Kamba moja moja imefunga shingo ya huyu, ingine imefunga shingo ya yule. Kuna chakula kule mwisho, kuna chakula huku mwisho. Sasa huyu anataka kwenda kule akule, hawezi fikia kwa sababu mwingine anavuta, yeye anataka kwenda wapi? Kule. Sasa wale ambao wako kwa serikali wao wanakuja ni kama wapunda, wanakuja wanakaa kando, wanaelewana, wanasema tufanye hivi. Tuende kule kona tukule sisi wote. Tena turudi huku tukule sisi wote. Sasa wakati opposition unakuwa united, wanakuwa united kufanya nini? That's why umeona DCP imeteua mtu wa kusimama kule Malava. DAP vile vile imeteua mtu mwingine. Chama ambacho kiko kwa government kule Malava ni chama ngapi? Kimoja pekee ni UDA. Vyama ngapi zimesimama Malava? Ni vingi, si ndio? Kwa vile kuna ile demokrasi, hatuwezi tukaua demokrasia ukiwa kwa opposition. Ati tuache mtu mmoja akapeperushe bendera na yetu watu, kila mtu ako kwa opposition. Ndio sababu unaona watu ambao wamekubaliana, wale wenyewe wako kwa serikali kama watu wa ODM, Governor Fernandes Barasa yuko kwa ODM, lakini kwa vile yuko kwa serikali kuna kile ambacho wanakula, wameelewana kuwa twende pale tukakule pamoja. Lakini watu ambao wako kwa opposition wao kila mtu bado anatafuta.
So, zungumzia ile amesema kwamba Natembeya anaenda kuwa kwa serikali 2027 na sio na watu ambao wako nao opposition, atakuwa upande wa Ruto.
Natembeya akiwa kwa serikali, Waluhya wako kwa serikali. Mudavadi yuko kwa serikali bila Mluhya yeyote. Wetangula yuko kwa serikali bila Mluhya yeyote. Kwa nini? Natembeya ukikompea na watu wengine ni mtu ambaye ako vocal, ni mtu ambaye anatetea Mluhya. Siku gani umesikia Wetangula ameongelea Mluhya? Saa hizi Ruto yuko kwa government, yeye ndio president. Amefanya uteuzi wa ambassadors juzi, ambassadors 6. Umeona Mluhya yote hapo ndani? Hakuna hata mmoja.
Lakini Natembeya akiwa atahakikisha.
Lakini Natembeya akiwa pale atasema mimi hakuna vile mtakuwa mnapatia mimi chakula nikikula na watu wangu wako njaa. Amesikika akisema tayari.
Kwa hivyo tunamwamini. Unajua mtu ambaye amenyamaza akifika pale hujui kama atazungumza, hujui kama ni bubu umetuma pale. Lakini mtu ambaye anazungumza hapa kabla umtume, unajua huyu hata akifika atazungumza. Wetangula hakuzungumza wakati alikuwa hapa kabla tume huko, hakuzungumza lolote kuhusu Waluhya. Mudavadi hakuzungumza lolote kuhusu Waluhya. Wakati walifika pale waka maintain kwenye kula kama wamenyamaza. Natembeya ameanza kuzungumza shida za Waluhya akiwa huku nje. Vile vile inamaanisha akienda kule bado ataendeleza maudhui.
Nasema kwamba Natembeya bado ataokoa, akifika huko ataongea.
Acha nikuambie nani, my brother. Eh? What my brother amesema hapa, ati kusema ati opposition ni opposition, haifai kuwa na unity. Unajua it's a clear indication ya kusema ya kwamba opposition yao haina mwelekeo. In opposition lazima kuwe na unity. Ukiflash back ukiangalia ile mambo ya Pentagon ile wakati ya Moi, opposition ilikuwa na unity. And that's why and that's how they managed kufanya nini? Kutegua mzee Moi. Nasikia nani ndugu yangu? Huyu Natembeya, na tutakuja kukumbushana hapa siku nyingine, hana tofauti na Musalia Mudavadi. Hana tofauti na Moses Masika Wetangula. Hii ni kelele tu. Anajaribu kupiga kelele watu wajue hako. Ni vile nimesema, bado nitastate, bado nitaendelea kusema, anajaribu kutafuta nafasi kwa meza. Once he lands there, and very soon atakuwa na land hapo. Na huyo ni project ya William Ruto. Ni project ya serikali Natembeya. Once he lands, he is in government.
Amekuwa ndani ya serikali, kwa hivyo anajua
Natembeya is in government.
Bwana Nelson, kama Natembeya yuko in government, basi ni hiyo ndio kitu tunataka. Kwa sababu Natembeya yuko nje lakini anaonekana yuko ndani ya government. Wale wenye yuko ndani ya government kama Wetangula wanaonekana kama hawako kwa government.
So Natembeya anajaribu tu, anataka ku outshine, anataka ku outshine kina Musalia, wale wazee wetu kule wamheshimu.
Unaona? Eh? Na hiyo ndio sisi tunataka. Tunataka mtu hiyo ndio
Ndio wamekuwa, lakini hatafaulu.
hata faulu.
tunataka.
Hawezi faulu. Wale ni Wakongo, wamekuwa kwa muda, hawezi faulu.
Nini kitafanya asifaulu? Na anaonekana kama ako na backup ya watu wa Western, watu wa Mulembe ni kama
Backup yenye ako nayo ni Trans Nzoia peke yake, ndio backup yake.
Natembeya amekubalika Vihiga, Natembeya amekubalika Kakamega, Natembeya atakuwa anaenda Busia, atakubalika huko. Natembeya Bungoma ni tawe.
Nataka ndugu yangu huyu aniambie kukubalika inamaanisha tukienda uite mkutano upatie watu pesa uwanje ijae tumekubalika.
Tawe ndio inatembea Bungoma. Kukubalika ni hivi, yale maneno ambayo mtu anazungumza,
Matumbo alikubalika.
Matungu alikubalika. Yale maneno yale kama kiongozi, yale maneno ambayo unazungumza yani yanawiana na hisia za wananchi nafasi ama mahali fulani.
Alikubalika aje? Sikiza my brother, Natembeya anatumia script kama ya William Ruto. Unasikia? Ile script ya William Ruto, Natembeya ako na mdomo tamu. Unasikia? Hiyo ni strategy, hizo ni strategy za wanasiasa kujaribu kufurahisha watu na kuwa na followers wengi. That's all I can tell you. But Natembeya, as even as we speak, Natembeya will be in government and is already in government. Natembeya ni kwa serikali ya William Samoei Ruto. Nini tunaweza kuambia? Si mambo ya opposition vile ndugu yangu anasema.
Tumwache Natembeya apumzike kidogo, tuingie Kakamega. Tumeona kuibuka kwa G8 na sasa Mheshimiwa Wende nataka ulizungumzie, manake Mheshimiwa Bernard yeye ashasema mengi kuhusu, lakini pia najua kwamba atakuwa anatuongezea.
Yes.
Wewe kwa kuelewa kwako, nini kimefanyika kati ya aliyekuwa gavana Oparanya na gavana aliyeko?
Najua, acha nikwambie my brother. Gavana Oparanya sio mtu mbaya. Siwezi sema alikuwa kiongozi mbaya. Eh? Lakini kutofautiana kwake na Gavana Fernandes Barasa ambaye ndo gavana wetu saizi, naweza sema ni personal.
Naam.
Mimi naweza sema ni personal kwa sababu sisi wote tunajua, mimi nilikuwa kwa opposition. Mimi nilikuwa mtu wa Cleophas sana. Na nilikuwa very close friend to Cleophas. Eh? Na hata sisi tulikuwa tunajua Oparanya ndiye alileta Gavana Barasa. Unasikia?
Naam.
Lakini uongozi napewa na Mwenyezi Mungu. Naweza leta mtu lakini msifaulu. Uongozi ama kupita kura kwa Gavana Barasa, mimi naweza sema ni kwa plan ya Mwenyezi Mungu. Because alishindia Cleo kura kidogo sana, like 35,000, 30,000 votes. Mimi vile nimeunderstand kulingana na hizi vurugu zenye wako nazo, mimi nilienda nikakaa na Gavana Barasa. Nikauliza Gavana Barasa, chuki yako na huyu Oparanya inatokea wapi? Sababu mimi naona Gavana Barasa, mimi vile nilipima, nimekaa na yeye muda kidogo, sijaona kama ni jamaa mbaya. Eh? Mimi vile na understand kumekuwa na tetesi huku nje, oh, sijui ati Oparanya, sijui anadai Barasa sijui 40 million, sijui nini, maneno mingi tu.
Lakini nilikuja nikachunguza nikaona huyo Oparanya hiyo during hiyo time ya campaign, chama cha ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe alisupport Governor Barasa. Unasikia nani, my brother? So huyo Oparanya, unajua kusaidia inakuja na mambo mingi, financially, kuna mambo mingi. So huyo Oparanya akakuja baadaye akaanza kuclaim, akaanza kusema ati yeye alipatia Barasa nini? 40, what is 40 million to Governor Barasa? Kama ni pesa kidogo sana for a governor. Kama ungekuwa ni hiyo 40 million inafanya wanakuwa na hiyo mgogoro, angekuwa alilipa Oparanya pesa yake kitambo sana.
Kitambo sana.
What is 40 million? Governor ana control billions. Unaona? So mimi what I understand, huh? Governor Oparanya alituletea, ali front Fernandes Barasa. But now Oparanya shida yake, wacha nikuambie. Oparanya alitaka aendelee control Barasa. Ati sasa vile mzee amekuwa emeritus, sasa ati Barasa akitaka kuappoint mawaziri amconsult, ati Barasa akitaka ku appoint ma chief officers amconsult, ati sasa akuwa anamuendesha kama remote, anamtune tune hivi kama remote. Haiwezekani. Hata mimi na wewe tunajua, ndugu yangu, hata kama ni wewe ni mzee, umetafutia mtoto wako msichana ameoa, kila saa utakuwa unaenda kwa mlango unataka kusikia sijui anafanya nini, anafanya kitu inaendelea.
Lakini kuna madai kwamba Oparanya hakutaka Barasa.
Yes.
Kuna madai mwanzo kwamba Oparanya hakutaka Barasa, alitaka Kutima. Alafu uhusiano wa karibu wa Barasa na Odinga ndio ulifanya Barasa akaja
Hayo ni madai. Uhusiano huwezi sema tu ati Barasa alikuwa na uhusiano tight kushinda Oparanya kwa Raila. Huwezi sema hivyo. Friendship ya ile closeness ya Oparanya na Barasa ilikuwa stronger than hiyo wakati ya Barasa na nani? Na Oparanya. Unanielewa, bro? Eh? Huwezi sema ati Barasa alikuwa anajuana na Oparanya, ati Barasa alikuwa anajuana na Raila sana kushinda Oparanya.
kushinda Oparanya.
Haiwezi.
Sasa ulipata vizuri.
Tumepata vizuri.
Usiwahi fikiria kwamba
Na nataka nimjibu. Kwanza amesema vizuri sana kuwa kile kinafanya Barasa na Oparanya kutofautiana ni maneno personal.
Yes.
Alafu amekuja ameingiza maneno ya pesa. Kumaanisha hata ashatoka kwa personal ameingia kwa financial. Unajua kwa finance hakuna mambo ya personal. Kwa sababu bank, wakati unaenda kwa bank nikopeshe pesa, it's not personal, that's financial, ni biashara.
Iko personal.
Ni biashara. Sasa kama Oparanya alikosana na Barasa kwa sababu ya personal issues ya 40 million. Barasa alikosana na Bulindo kwa sababu alimkopesha pesa? Hapana. Barasa alikosana na Seka Miradi kwa sababu alimkopesha pesa? Hapana. Barasa amekosana na Rashid kwa sababu amekosana na Rashid Echesa kwa sababu alimkopesha pesa.
Nitamjibu, nitamjibu, nitamjibu.
Barasa amekosana na Mama Elsie kwa sababu amemkopesha pesa. Barasa amekosana na Osanga kule Matungu kwa sababu alimkopesha pesa. Barasa amekosana na Bwera kutoka huko Lugari kwa sababu ya
Lugari.
Nitamjibu, hiyo yote nitajibu, hiyo yote nitajibu.
kukosana na pesa. Kile kitu kinafanya Barasa anajipata at the center, yani anasukuma huko anasukuma huko, ni hana utendakazi. Unaona? Hawa ni viongozi ambao wanataka kufanyia watu wao kazi. Barasa amekuja pale. Hawa ni watu ambao wamekuwa kwa uongozi muda mrefu. Nabii Nabwera kabla ya kuwa MP wa Lugari alikuwa chief of staff hapa kwa ofisi ya nani? Kwa ofisi ya Oparanya. Ule Nabulindo, Oscar Nabulindo aliingia pale kwa MP wakati mheshimiwa marehemu alikufa, alikuwa anaitwa nani? Yule ambaye alituacha kule Matungu. Kwa by election akakuja Murunga na akakuja akakuwa elected tena.
Murunga.
Oparanya amefanya kazi miaka 10 kama MP kule Butere na akakuja akawa MP governor miaka 10. Aseka Miradi amekuwa MP wa wapi? Amekuwa MP wa Khwisero. Bernard Shinali amekuwa MP wa Ikolomani hii miaka yote. Then ndio huyu Barasa amekuwa Ketraco, watu hawamjui, amekuja ameingia pale amekuwa governor. Hajui venye siasa inaendelezwa.
Watu hawamjui hata kama ni CA, hajakuwa mbunge, haja
Huyu jamaa asikimbizwe sana.
Ndio hivyo sasa. Hapana, acha nimalize.
Ameuliza swali, nataka nimjibu, ngoja, nataka nikujibu. Umeuliza Barasa alikosana na hao wabunge kwa sababu ya pesa. Acha nikwambie, my brother, responsibilities za governor ni tofauti sana na responsibilities za mjumbe. Kuna duties za mjumbe, kazi zenye mjumbe anafaa afanye haziingiani na za governor. Hakuna mahali ya watu wanaingiliana. Acha nikwambie, mahali ya watu wanatofautiana, hawa majamaa hawa wabunge wanataka because sasa waliletwa na walikuja walimtangulia huyu Barasa kwa uongozi, they want to control him na demands. The demands are too many, bro. Kila mtu ako na ofisi yake. Unaona? Huwezi kuja wewe unataka sijui nikuandikie watu 10, sijui nifanyie nini, nikufanyie kila kitu. Kaunti ni kubwa. Unaelewa, bro? Na Gavana Barasa vile alikuja kwa uongozi, pia alikuwa na timu yake. Unasikia? Naweza patia huyu nani ndugu yangu mfano. Ukiangalia kama ma chief officers, ukiangalia mawaziri, tuko na mawaziri, tuko na ma chief officers wanatoka Lugari.
Nabii na Bwera. Ukiangalia kitu yenye Nabii anakutana na Gavana Barasa, utapata ni vitu za upuzi tu. Personal. Mimi nasema ni personal.
Haina mawazo yote ya maendeleo.
Because huyu ni mjumbe, bro. Ako na bajeti yake ya CDF. Ako na duties zake za kufanyia watu wa Lugari. Ukiangalia mjumbe kama huyu wa Ikolomani, huyu Shinani, ako na bajeti yake ya CDF na kazi yake anafaa afanye wapi? Wacha nikwambie, kwa hao wajumbe wote, kama yuko mjumbe mimi naheshimu Mungu na sijaisikia hata siku moja akitupia mdomo Gavana Barasa, ni huyu Bishop.
Bishop Khamala.
Hata kama anapinga Gavana Barasa, hakuna siku nimewahi sikia Bishop ameshika microphone akatukana gavana ama akaongea vibaya kwa gavana.
Huyo ni bishop, my friend. Unajua bishop lazima play safe. Huyo ni bishop.
Kwa sababu a play safe juu ya bishop.
Bishop kwa sababu ya bishop unaweza hata mpiga kofi na akupatie upande mwingine kwa sababu Biblia inasema hivyo. Barasa, wewe umesema vizuri, hawa wote ni watangulizi wake. Na watu wa Kakamega mimi huwa naambia walifanya makosa. Mnachukua mtu from nowhere mnaweka kwa governor. Anapigana na kila mtu.
What do you mean from nowhere? What do you mean?
From nowhere, nani alijua governor ni Barasa before 2022?
What do you mean from nowhere?
Nani alikuwa anajua Barasa?
Kwani hao wabunge walikuwa wametoka wapi? Wabunge walitoka wapi?
Walianzia mahali, Nani?
Hakuna. Nabulindo alikuwa MCA. Nabulindo.
Hapana, lakini amekuwa MP na amechukua muda, unaona bishop alisimama mara tatu akianguka.
Bishop alikuwa MCA.
Hiyo wakati mtu anasimama kura akianguka, inampatia time ana shape up, anajua uongozi ni nini. Unaona? You learn. Because after mimi kama mimi kwa mfano mimi nilianguka kura, si ndio? Lakini baada ya kuanguka kura mimi bado kuna wale wanasiasa mimi nakaa nao, they do what we call mentorship. But huyu mtu from nowhere venye nasema amekuja na ameanguka pale katikati. Sasa akiona huku hivi mtu, hata mtu anajaribu kumpatia tu good advice, this is how things are done.
It cannot be from nowhere. Kwani hapa
Anaona tu huyu ni kama hamtaki.
wacha
Huyu anamwambia because haiwezi kuwa kila mtu ni mbaya.
nikuulize nani?
Hey, out of the 12 sub counties zenye ziko hapa Kakamega County, all these 12 elected MPs, unapata ni mtu MP mmoja pekee ndio unaelewana naye.
My brother, Governor Barasa ana shida na hawa wabunge.
Makosa ni ya nani?
Acha nikwambie leo. Governor Barasa is my personal friend.
Hana shida na hao wabunge.
Hana shida na wabunge. And his wish, anatamani, na hata yeye husema kila mahali anatembea huwa anaongelea mambo ya amani na unity, watu wafanye kazi pamoja.
Wabunge ndio wako na shida na yeye.
Ule mtu anakoroga hii wajumbe yote anakoroga ni Oparanya. Oparanya analeta rift kati ya hao watu.
Kwa sababu zile personal issues zenye umesema.
Kwa sababu ya mambo yake mwenyewe anajua. Oparanya anajaribu kuleta rift, anaita huyu, anaweka sumu, anaweka sumu, anaweka sumu. Aliandaka kusabotage. Anataka kazi ya Gavana Barasa isionekane. My brother, Gavana Barasa has only been in office for 3 years.
Sasa unataka kazi gani? Ni kazi gani unataka ionekane? Hebu kazi gani unataka ionekane?
Wamekuwa wakisema sauti hii katika swali hili ni kama watu wanasema kwamba Gavana Barasa hakuna kitu amefanya, na imebaki miaka 2 wanasema hakuna
Ni hiyo kazi gani unataka ionekane?
Na ile kitu, sikiza bro, nikwambie, Gavana Barasa has done a lot for this county.
kitu atafanya.
Na vile naweza kuambia, kama wewe ni mtu wa opposition ama ni mtu wa kupinga all the time, huwezi ona kazi yenye amefanya. Unasikia? Gavana Barasa has done a lot. Ukiangalia mambo na education, saizi anajenga ma ECDs. Ukiangalia mabarabara, Gavana Barasa anaweka lami. Kama ukiangalia kuanzia kuna lami zinajengwa hapa Sheiwe, kuna lami zinajengwa. Lami imeisha huko Lugari, ameweka lami.
Umetaja ECD na juzi kamati ya Senate imekuwa hapo, nikaona Khalwale akasukuma mmoja wa maafisa
Unasikia? Khalwale alisukuma, Khalwale bwana, tusiende kwa mambo ya Khalwale. Khalwale is a madman. Acha nikwambie.
wakisema kwamba hakuna maendeleo, pesa zinakuja lakini hakuna maendeleo.
Listen my brother. Listen my brother. Naweza sema hajajenga nyingi, but we still have bado hajamaliza term yake, but at least amejenga, kuna zile amejenga. Unasikia bro? Haya, ukiangalia mambo na maji. Gavana Barasa saizi ukitembea anaweka hii, kuna hii mambo inaitwa maji kwa mlango.
Maso Muliango.
Anaweka maji. Mi juzi nilikuwa naenda hii barabara ya kwenda mpaka pale Kaburengu huku Manda Shivanga. Manda Shivanda ama Shivanga huko.
Shimanda Shivanga kwa Kivishi.
Wakivishi huko. Nilipata pipes za maji zimewekwa kwa barabara, nikasema kumbe huyu jamaa anafanya kazi. Maji anatembeza.
Mheshimiwa bado umesikia?
Wewe Mheshimiwa Luta, acha kudanganya watu.
Kwa hivyo mambo ya Maso Muliango
Wewe hata usiende Manda Shivanga. Wewe sema Matungu mahali umetoka. Hizo umeona maji kwa mlango ya watu Matungu.
Maji iko Matungu. Mimi natoka Matungu.
Mimi nataka niulize watu wa Matungu kama umeona hakuna maji kwa Matungu.
Maji iko Matungu. Matungu ba maji inatembea maji kwa mliango. Unajua sasa shida na huyu ndugu yangu huyu Shilako.
Na ukweli usemwe.
Huyu ndugu yangu Shilako. Huyu ndugu yangu Shilako ni mtu ya kupinga pinga kila kitu.
Hapana.
hata yenye anaona.
Ana hata yenye anaoda. Na huyu ndugu yangu.
Okay, mimi sijaona maji kwa mlango ya mtu yeyote Kakamega, mimi sijaona maji kwa mlango yake.
Sasa huwezi ona kama umefunga macho.
Amesema Barasa amejenga lami.
Utaona aje?
Eh? Barasa amejenga lami na amesema lami inajengwa kule Lugari. Barasa ametengeneza lami mbili ambazo anasema zimekamilika. Moja kwenda kwa Savula naibu wake, ya pili Kabondi ikiingilia Harambee wapi? Huko Holera huko kwake.
Hapana kwake, sio kwake.
Oparanya, wewe unataka kuniuliza tu Oparanya alijenga lami gani? Ukienda Mumias Town, si wewe mwenyewe unaona lami magari zinatembea.
Lami gani yenye ameweka kwa ile shamba ya makaburi ile pale?
Mpaka zingine yani ameweka lami mpaka zingine yani nini zinakalia.
Hiyo shamba amekula pesa ya World Bank imekuja, ameweka lami pale imepita kwa Kwa magrevu huko hakuna kitu yenye inafanya. Oparanya alikuwa mtu corrupt, mtu mkora kabisa.
Hakuna. Hiyo lami inaonekana. Ukienda Butere si lami ziko kule.
Sasa inaonekana ina serve nani? How many people is it serving?
Sasa wanasema kwamba Oparanya hakufanya maendeleo venye watu wanafikiria, lakini aliacha kaunti katika madeni na ndio mzigo ambao ameachia gavana aliyemrithi ambaye ni Mheshimiwa Barasa.
Madeni mingi sana. Yes.
Mbona mimi nataka niulize hivi. Wakati Ruto aliingia kwa government, kitu ya kwanza tulisikia Gachagua, truthful man, anajiita truthful man, akisema kuwa tumepewa empty coffers. Mbona mimi sikusikia Barasa akisema wakati wa kwanza kuwa bwana vipi mmenipea kitu asante, lakini hakuna kitu kwa nini kwa bank?
Sikiza my brother.
Mbona hakuisema?
Sikiza my brother.
Mbona anakuja kusema 3 years later anaanza kucomplain?
Sikiza my brother. Barasa, people are different. Na tuko watu wako na utofauti wao vile huwa wana vent out. Nasikia my brother? Hauwezi compare Governor Fernandes Barasa na Gachagua. At that time Governor Barasa na Oparanya walikuwa vizuri sana. Hii tofauti yao imekuja ikaanza kuonekana juzi juzi tu. Nasikia my brother?
Naam.
Ndio ikaanza kuonekana hawa watu wako na utofauti. But Governor Barasa ni mtu ana roho safi sana, ni mtu hana shida na Oparanya. Na hata kesho mimi niko na imani Governor Barasa anaweza kutana na Governor Oparanya na wakakaa na wakakunywa chai na wakapanga na kaunti ikasonga mbele. Hii kukoroga yote hii unaona hii mkorogo yote inakorogwa hapa ni Oparanya.
Hii mambo tunaona ODM na Bina Bora upande huu mwingine.
Oparanya ndiye ana control hiyo vitu yote. Ndiye analeta hii, analeta
Hapana, Gavana Barasa hajui reconciliation. Gavana Barasa, wale watu ambao amekosana nao wote, mimi sijaiona hata mmoja wamerudi wamekaa naye kwa meza moja.
kama nani?
Kwa hiyo unamaanisha hii siasa kwamba anapenda amani na cohesion si ukweli?
Nani Barasa? Amani gani, cohesion gani? Unajua wakati wa Oparanya hawa ma MPs wote, Oparanya alikuwa akienda mahali wanafanya kazi kwa pamoja, wanashirikiana. Unajua national government na county government lazima zishirikiane ili mwananchi apate kufaidika. Lakini wakati national government is fighting I mean the county government is fighting the national government, at the end of the day hii vitu zina derail development. Hakuna maendeleo pale itafanyika.
So which fight, which kind of fight are you talking about?
Badala ya unaona, I'm talking about the fight between Governor Barasa,
Specifically, which fight? Is Governor Barasa anakataza? Wewe iko siku umesikia Governor Barasa akataza mbunge asijenge classroom?
unaona, unaona, yes, the fight I'm talking, Barasa is fighting everybody.
Na Bina Bwera amesikika hapa akisema watu wasilipe ushuru. So who is fighting who?
There's no single day, Bwana Nelson, mimi niliwahi ona ati sasa Oparanya anapigana na wale ma MPs wa huku kando kando na kila mtu alikuwa anawaleta wote pamoja na wote walikuwa wanaelewana. Kitu ambacho Gavana Barasa amefaulu kufanya ni kuchukua MCAs wote wa Kakamega County from all the 60 wards including nominated MCAs, kuwaweka kwa mfuko na kuwapea funeral allowance ya shilingi 5,000 kila Jumamosi, kwa sababu wale anaweza akawa control.
Sikia huyu jamaa. Unajua una demean our MCAs, our able MCAs, you are demeaning them.
Unaona? Yes, if let it be, if it's demeaning them, let it be, kwa sababu hakuna venye hawa wewe unaweza kuwa wewe kama governor kila mahali unaenda.
Oparanya alikuwa anawapea ngapi?
Oparanya alikuwa anawapea ngapi, lakini mimi sikukuwa hiyo wakati, mimi sikukuwa pale.
Ngapi nauliza. So mambo ya 5000 imetoka wapi?
But member 5000 imetoka, sisi tunajua kile ambacho kinaendelea.
Hiyo ni porojo.
Ndio sababu hakuna siku hata moja Barasa atafanya makosa na usikie MCA yote ambaye anajaribu kusema aseme Barasa unafanya makosa.
Nimekuwa na Mheshimiwa
Felix gani?
Felix Wahu
Nani huyo?
kutoka Kholera Ward,
Ni MCA ama ni nani?
anataka kuwa MCA aspirant.
Ni aspirant. Hajakuwa mheshimiwa.
Aya, wacha nimuite Felix Wahu kutoka Kholera Ward.
Huyo ni nani huyo?
Na kuna ukanda wa video ambao umezagaa kwenye mitandao ukionyesha ni kama aliweza, lakini tukapata nafasi ya kuzungumza naye, akasema kuna watu kutoka kwa ofisi ya governor ndio wamenifanyia haya. Na kumekuwepo pia na taarifa hizo kwenye mitandao, social media, inasema oh, governor sijui ako na watu wake, sijui goons na nini na nini. Hebu lizungumzie hili.
My brother, acha nikwambie. Mimi sita kuwa side ya governor ama sitakuwa side ya Felix. But my brother, heshima ni kitu ya muhimu sana. Eh? Hawa viongozi vijana wetu wadogo wenye bado ndo wanakuja kwa uongozi. Mimi nilikuwa kwa hiyo matanga. Nilikuwa nimekaa nyuma ya governor. Unasikia nani my brother?
Yes.
Wakati program ya matanga ilikuwa inaendelea, governor akasema, governor time ilikuwa inaenda. Wale maimamu, mimi Muislamu, wale maimamu walikuwa tayari washabeba mwili, wanapeleka, walikuwa washaenda, tayari washaenda kwa boma, wanaenda kuzika huyo kijana huyo Shebana. Unasikia? Wakati walikuwa wameondoka, governor akasema muda imeenda, imeisha. So I think ile protocol ya governor, wale wanapanga program wakasema aspirants hawatapewa nafasi ya kuzungumza.
So wakaita Mheshimiwa Osanga, huyo Mheshimiwa Osama Otingili huyo alikuwa ashaongea, akaita Osama azungumze. Wakati Osama alikuwa akizungumza, mimi niliona huyo kijana, alikuwa amevaa koti ya maroon. Akakuja hapo mbele hapo. Wakakuja wakamwambia hakuna time, hutaongea. Nikaona akaanza kurusha rusha nini mikono. Unasikia? So unajua kumekuwa na past incidents. Incidents zimekuwa, kuna wakati Mama Elsie alikuwa na kanini karungu hivi, akataka kupiga governor tukiwa huko matanga ingine huko, akataka kupiga governor. Na unajua governor lazima akuwe protected, sababu ndio kiongozi wetu wa county. So huyu kijana alianza kurusha mikono. Hata ukiangalia clips unaona walikuwa wanamwambia na anarusha mkono. Wale security wa governor walikuwa wanamwambia rudi ukae, enda ukae chini. So alikuwa anarusha mikono akuja side yenye governor alikuwa. Unasikia ndugu yangu? Na ukiangalia kwa hiyo clip, mimi sidhani kama kuna mahali huyu kijana alipigwa. Huyu kijana alishikwa tu, akasukumwa, akatolewa, akapelekwa kando huko. So mimi siwezi jua nini ilifanyika huko. Kama yeye anasema alipigwa, I don't know. Mimi sijaona kwa clip, sijaona clip yote kijana akipigwa.
Amesema alipigwa hata amekuwa hospitali akatibiwa na akaambiwa kwamba
Sikiza bro, anaweza kuwa anatumiwa na ma opponents wa governor kwenda hospitali. Kwenda hospitali, hata mimi sasa naweza sema hapa mmenipiga na nitoke niingie hapa Oasis hapa chini na niseme nimepigwa. Lakini hakuna clip ilionyeshwa akipigwa. Alitolewa akashikwa kwa heshima mbele ya governor. Governor Barasa ni mtu anapenda amani sana my brother. Na hawezi kaa, hawezi ona, anataka kuona mtu akipigwa mbele yake.
Mheshimiwa Bernard umesikia. Kwa hivyo siasa kwamba vijana sijui nini.
Ni jambo la kusikitisha sana
Vijana wakuwe na heshima bwana.
kuwa Mark anaweza sema alikuwa pale na huyu kijana hakupigwa, ila hali hata kama ni kipofu mwenye anaona hiyo video anaona kuwa huyu kijana alikuwa anapigwa. Mark, ambia watu ukweli. Kitu cha kwanza, kama wewe ni mtu wa governor, wewe ungeomba msamaha. Ungesema enyewe ilitendeka, kwanza naanza kwa kuomba msamaha. Na kabla hata nizungumzie neno ambalo hiyo jambo ambalo lilifanyika siku ya Jumamosi, mimi nakwambia kuwa sio mara ya kwanza huyu kijana amepigwa na watu wa Barasa. Sumba mwenyewe, huyu director wa communication wa governor, alipiga huyu kijana kofi.
So but nani?
Sio kwa hii event ingine tofauti.
Kuna evidence.
Wacha niongee. Ushaongea. Unaona? Amewahi piga huyu kijana kofi. Jambo la pili, huyu kijana ni kijana mwenzetu, watu tunakaa naye hapa town. Na ni kijana mdogo sana, ako na miaka 20. He's a student leader kutoka hapa Most. Na huko tena nyumbani amesimama MCA. Na kulingana na venye huwa anazungumza, unajua Barasa anatoka Kholera Ward. Na huyu kijana anatoka Kholera Ward.
Anatoka area moja.
Na sasa yeye hayuko part ya members wa praise and worship ya nani? Ya Barasa. Huyu kijana kabla apigwe pale, kuna siku alisema kuwa vijana wenzangu huko Kholera Ward wanatumika vibaya. Wanatumika kama goons na hakuna maendeleo kule kwa ward yangu. Barabara hazipitiki, wamama wajane wanateseka. Ukiangalia kwa mtandao utapata hiyo clip. Sasa yale matanga ambayo kijana amepigwa ni nyumbani kwao. Na kabla aende pale, huyu kijana alikuwa amesema tena kwa video kuwa shule ya Namasanda huko nyumbani ni primary school I think. Hata choo zimejaa mpaka juu. Ndio naelewa kuwa shule primary school iko, ndio naelewa hii ni kazi ya mjumbe.
Hiyo ni kazi ya mjumbe.
Lakini sasa yeye hata kama ni kazi ya mjumbe, yeye alizungumza kuwa kile kitu ambacho kinaendelea. Akasema hata zile darasa za ECD pale watoto wanateseka. Unaona? Sasa wakati alienda pale, kumbe yale maneno yalikuwa yamewakwaza wengi. Wakati alifika pale akaangalia huyu kijana ambaye amekufa, Shaban Mahandia, kwanza ni rafiki yake wa karibu. Na ni kijana ambaye wamekuwa naye kwa siasa. Shaban Mahandia alikuwa mwanabunge wa bunge la mwananchi Koyonzo Rudisha. Sasa kaona mimi niko nyumbani kwetu, ni rafiki yangu amefiwa, na mimi pia natafuta kiti nipate nafasi hii kufanya nini? Kujieleza. Lakini wakati alisimama pale kwenda kuzungumza, akavutwa nyuma na watu wa Barasa. Wakasema kuwa wewe umetumwa kuja kuharibu mkutano ya nani? Ya governor. Na kuna jamaa mrefu alikuwa pale, mimi siwezi mjua kwa majina, lakini anaonekana. Akamshika hivi kwa muda karibu dakika kama 2-3, akaanza kumvuruta huku, akaanza kumrudisha huku. Kulikuwa na askari wa county amevaa uniform, akamshika. Kulikuwa na kijana mwingine hapo ako na hii nguo inakaa kama ya hizi za combat, akakuja pia akamshika. Kile kitu ambacho tunaona kwa video next, wamemweka chini, wanamkanyaga, wanampiga, wakimkanyaga, na mwanamke fulani analia akisema haki bani, mwacheni huyu mtoto. Unaona?
Na wakati huo Mheshimiwa Osanga yeye ameshika microphone. Yeye anasifia gavana, unafanya kazi mzuri. Yaani anasifia kazi ambayo gavana anafanya wakati huo.
My
Wakati
Unaona?
brother
anateswa hapa.
Unaelewa? Mimi najua, mimi kama kiongozi, wakati niko kwa mkutano na mimi ndio niko na microphone, hata kama wewe ni kama MC, wewe ndio una control.
Shilako,
Na kuna mtu anaumizwa pale. Uko na right ya kusema, ya kusimamisha, hata kama ni DJ anazima muziki.
najua
Useme kuwa whatever you are doing is wrong, is wrong. Na huyu kijana kama wanasema kijana hajaumizwa. Mimi kijana alinipigia simu immediately nikamwambia kuja. Alitoroka, aliogopa, anaona hata ni kama hawa watu watafanya nini? Watakuja kumuumiza. Huyu kijana mimi nilimpeleka kwa hospitali general. Hata wewe mwenyewe amekuwa kwa interview, umeona hata hili jicho. Si umeona?
my
Na huku kuna huku jamaa analia maumivu.
brother, acha nikwambie.
Akaenda pale akatibiwa. Kwa hivyo kusema kuwa huyu kijana hakupigwa, kwanza ni kudanganya.
My brother,
La pili, kukosa kuomba msamaha kwa niaba ya governor. Kwa sababu sasa governor, mbona mtoto mdogo ambaye ni miaka 20 unapigana vita naye? Kesho utaanza kupigana na nyumba 10.
wacha nikwambie ndugu yangu, nani wewe, wacha nikwambie Shiracko.
Eh?
Ile kitu naweza ambia hao vijana wadogo wenye wanakuja kwa siasa, waache mbwembwe na kiherehere mingi na wakuwe na heshima. Ukienda kwa mkutano kama ya governor ama ya president ama ya deputy president, fuata protocol.
Inaweza kuwa kwamba alichapwa kwa sababu hakuwa na heshima.
Secondly, kuchapwa kwa huyo kijana, mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya governor, na vile mimi najua governor, angeona ule kijana akichapwa, angekubali kijana achapwe.
Kwa hivyo kijana hakuchapwa.
Kuchapwa kwake mimi sijui alichapiwa wapi.
Sasa wewe nikuulize, wewe Luta anasema
Siwezi danganya ati niliona huyo kijana akichapwa. Mimi niliona kijana alishikwa na akatolewa akapelekwa kando.
Akapelekwa kando.
So kuchapwa kwake
huyu kijana alipigiwa mbele ya gavana. Huyu kijana hakupelekwa, alipelekwa kando na akarudishwa afanyiwe kazi, waone ile kazi ambayo wametumwa kufanya.
Gavana Barasa ni mtu anapenda amani na ni mtu anapenda watu wake wa Matungu kiujumla, na hakuna mahali Gavana Barasa amekwaziana na yule kijana.
Eh?
Unasikia? Maneno yenye ndugu yangu Shiracko anasema sijui choo imejaa sijui nini. Tulikuwa hapo. Headmaster wa hiyo shule alisimama akaongea hiyo maneno. Akasema, "Oh, Your Excellency, choo sijui nini nini."
Si unaona? Kwa hivyo kijana alikuwa anasema ukweli.
Na watu wa mbunge, sikatai kijana hakusemea hapo. Unaona? Hiyo ni kazi ya mjumbe. Hiyo sio kazi ya governor. Sijui kama tunaelewana.
Kwa hivyo headmaster alikuwa na address governor ama alikuwa na address nani?
So Gavana Barasa alikuwa ana address watu wa mjumbe Peter Oscar Nabulindo. Waende waambie mbunge akuje atengeneze choo, akuje atengeneze ma classrooms. So Gavana Barasa is a peaceful man.
Mheshimiwa Luta, kuna madai kwamba Gavana Barasa hayuko tayari kusikia mawazo tofauti.
No, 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 that's a lie. Gavana Barasa ni mtu anapenda kusikia sana. Maybe procedure ama channel yenye watu wanataka kutumia ndio inakuanga mbaya. Gavana Barasa ni mtu anasikia sana. Hiyo ni kitu mimi naweza kuhakikishia.
Mheshimiwa Bernard, usiogope kumfikia Mheshimiwa Gavana na mawazo tofauti.
Yes, hata ndugu yangu huyu nitapangia yeye akuje akae na gavana.
Yuko tayari kukusikiliza.
Gavana, nikitaka kuona gavana sio lazima unipangie.
Akuja kuambie huyu.
Mimi mwenyewe najua, mimi najua ofisi ya gavana.
Nitakupanga. Lakini pale wewe mpaka huyu akuja pale mpaka nimpige sanitizer ndio aingia pale gavana.
Unajua kusema kuwa matanga ya mwananchi kusema kuwa matanga ya kijana mdogo ni mkutano ya gavana.
Nakusanitize. Huwezi.
Kwani gavana alikuwa amekufa? Matanga ilikuwa yake.
Haikuwa mkutano, amesema ni mkutano ya gavana.
Eh? Wewe ndio umesema ati mtu anaharibu mkutano ya gavana. Alikuwa na protocol.
Hapana, pale kulikuwa na presence ya governor, governor ndo president wa county. You cannot come kwa mkutano ya governor na unakuja na drama mingi na mambwembwe na kurusharusha mikono. Unaona, walitoa tu kijana wakamtoa, kama alichapwa huko nyuma, maybe alipigwa na timu yake ya marafiki zake ndio walipiga huyo ndio walimpiga.
Ndio story yake iende.
So na sisi pile sisi tunajua pia alikuwa ametumwa pengine na hawa walikuwa wamemtuma akuje nini ya kuja create hiyo story. Ndio sasa waharibie governor jina.
Mheshimiwa Bernard, kuna madai yanaibuliwa hapa kwamba labda nyinyi mnatumia hii nafasi kuwachokora
Yes.
Mimi nishakuambia kuwa huyu kijana sio mara kwanza anapigwa na
vijana ndio.
Aya, kwa sababu ukitaka kusikia unani, ndugu yangu amesema si mara ya kwanza.
watu wa Barasa.
Kama sio inaonyesha kuna dalili ya kwamba huyu ni kijana wa madrama, ni kijana wa vituko vituko. So ndugu yangu wako pole sana kwa ile tukio ambayo ilitokea.
Sasa wewe unataka kusema pole after hiyo ndio kitu ulikuwa unafaa uanze nayo.
Na wewe na akuwe kijana mzuri.
Amesema kuwa
Akuwe na heshima.
Ukuwe na heshima. Ukienda mahali mikutano ya viongozi wako unakuwa na heshima.
Bwana Luta, vijana lazima tuwapatie nafasi. Kwa sababu hao vijana ndio viongozi wa leo, hata sio kesho. Na ukisema kuwa gavana Barasa ni mtu wa amani, hata nashangaa sana. Kwa sababu Barasa ni mtu mwenye anatuma hadi goons kwenda kupiga wamama na kurarua nguo za eh?
Barasa angekuwa kutuma gunzu huyu angekuwa anaweka hiyo kitu yake ya bunge kutoka na gavana hapa nyuma ya ofisi ya gavana. Tulikuwa tumekimbiza huyu mtu. Lakini sasa gavana Barasa huyu anatukana gavana huyu.
Hakuna mtu anatusi gavana.
Kwa hiyo sikia ndugu yangu, kwa hiyo vitu ya bunge la mwananchi ya huyu ndugu yangu kama president, kila siku mimi na watching vitu yao.
Umetukana gavana ana kichwa kubwa ama ana kichwa ndogo?
Maneno anarusha kwa gavana.
Na wako nyuma ya ofisi ya gavana. Unataka kuniambia mimi nilikuwa nimekimbiza watu kula kiboko kitambo? Lakini gavana ni mtu anapenda, hata anawatching vitu yao, anasema the boys are doing a good work.
Vijana wazuri sana.
Gavana anapenda kazi yenu mnalofanya.
Watu wamelalamika kuhusu Barasa na Gunism na sio nini peke yake.
Anafurahia.
Mimi nilikuwa nasema juzi Mama Isa amekuwa na mkutano kule Mumias. Ameenda kupeana masufuria zake, unajua venye vitu huwa anafanya masufuria na maleso kwa mama.
Yes.
Gavana anatuma vijana wake pale, wanaenda kurarua mama wetu manguo akiwashika matiti. Hiyo anasema Gavana Barasa ni mtu wa amani.
Hiyo ni porojo.
Pili, wale watu kuna wenye walishikwa pale walipigwa karibu wauliwe. Ya pili, kulikuwa na mkutano wa Natembeya kule Shembe. Gavana Barasa tena ametuma watu Matungu kwenda kusambaratisha mkutano. Walipata kichapo cha umbwa. Kuna wakati mkutano ilikuwa Matungu, sio ilikuwa ni matanga. Barasa alienda akatoa watu huko Shinyalu, akaleta watu kwa matanga. Huyu ni mtu ambaye unasema ati anapenda amani.
My brother, I've told you here, I've been Sikiza.
Na wakashikwa wakapigwa mpaka akasema mimi mtu alinituma ni mtu kwanza, wewe mtu wa Shinyalu unatafuta nini Matungu?
Sikiza, mimi nimekuwa kwa siasa tangu 2011. Acha nikwambie, ile kitu hii watu wanafanyanga, wakijua Elsie yako na mkutano pale, wanapanga vitu yao ndio ionekane Barasa ametumana. Boss, do you want to tell me Governor Barasa akituma goons kusimamisha mkutano Elsie wanashindwa kusimamisha? Nani yako na nguvu hapa kwa hii county?
Mbona asimamishe?
Nani president wa county?
Mbona atume?
Ndio nakwambia akitaka kutuma watu kama kweli Governor Barasa ati amesema saa hizi anataka kwenda kusimamisha mkutano ya Natembeya. Anaweza shindwa kusimamisha mkutano ya Natembeya?
Alishindwa Matungu.
Hiyo ni porojo, my friend. Hao watu wakina Oparanya na hawa kina Shiracko, hawa watu wa opposition hawa wanapiga vita, wanakaanga wana frame hizi vitu, wanaunda vitu zao, alafu wanaunda ni kama ka movie nini nini, alafu wanasema Barasa amefanya hivi vitu. Barasa is a very clean man. Gavana Barasa ni mtu peaceful, very peaceful man.
Wananchi wamemsubiri, wananchi wamemsubiri.
Kusubiri kufanya nini?
Wakati fulani nimepata nafasi ya kuzungumza na mheshimiwa na akasema kwamba wakiangalia 2027 Mheshimiwa Barasa ni one term.
Shiracko. Ehe.
So wakiangalia maendeleo
Sasa ni one term, nani atamtoa? One term, one term. Hata Ruto anasema one term, one term.
wanasema afadhali mtu mwingine lakini sio mheshimiwa gavana.
Mtu mwingine kwa kufanya nini, my brother? Mtu mwingine kwa kufanya nini?
Kwa hao wenye wamesema kwamba wanakuja, uone mtu wa
Boss, hao ni kama, wacha nikwambie kitu nani, my brother. Hao watu mimi wanawafananisha na caskets, sanduku za maiti, coffins. Hizi ma coffins, they always say coffins scare people but they cannot do any harm. Ni vitisho tu, kutisha tu watu. Wamejaribu, walijaribu na LC, wakaleta Aseka, wakaleta Nabii alikuwa, wakaleta Nabii vitu ya ODM tukamnyorosha. Sasa nani anatoa Gavana Barasa?
Gavana Barasa anaenda nyumbani. Mimi nataka uniite interview after 2027 mwezi wa 8, hata kama ni tarehe 10 hapo. Kuja kuhakikisha kuwa Gavana Barasa atakuwa ameenda nyumbani. Gavana Barasa, wale watu ambao walimsaidia kufika mahali penye yuko, tayari ameshawakataa. Unaona?
Kina nani hao?
Barasa akikuja hapa hivi, alishikwa mguu na Oparanya, akashikwa mguu ingine na Raila, akashikwa ingine na Bulindo, akashikwa mkono na Bishop, akashikwa mgongo kusapotiwa na Naika. Unaona, masikio ambayo ilikuwa inampatia habari ya kusikiza Aseka Miradi, hawa watu wote including baba yake Raila ambaye alimtoa kule Ketraco akamleta hapa, hawa watu hawako tena. Sasa 2027 Gavana Barasa anataka kuonyesha watu yeye kama mwanaume anafaa asimame kura, na atakuwa akisimama akisapotiwa na nani? Wananchi wenyewe hawajawafanyia kazi yenye walitaka. Sasa nani mwingine anataka kupigia Barasa kura?
My brother, wacha nikwambie, nijibu ndugu yangu Shiracko. Anaongea vizuri sana. Sikatai. Hakuna mtu anapandanga bila kushikwa mkono. Hata William Ruto alishikwa mkono. Hakuna mtu anakosanga mtu wa kumshika mkono wa kumleta mahali. Hata mimi na wewe lazima kuna mtu mahali anakuja akushike mkono akwambie, ndugu yangu, kuja tutembee pamoja. But now you cannot dictate me. You cannot bulldoze me. Hauwezi ni dictate sasa unataka kuniendesha kama remote yako, mimi ni mtoto wako. Eh? Huwezi kuja sasa wewe ndio unaanza kuniambia fanya A, fanya B, fanya C. Huwezi nita bro.
Lakini sasa
Hata wewe wacha nikupatie mfano ndugu yangu. Hata unaweza nipea dem. Unaona? Unaweza kuwa na kadem mahali nini kuja unipee dem niambie mimi sina bibi kwa mfano, ningekuwa sina bibi, unipee dem. Sasa ati wewe ukuje kuniambia sasa kwa bedroom ukiingia unalala side hii. Ati sasa kikombe sijui tumianga hii. Haiwezekani.
Hii ndio walitaka kufanyia mheshimiwa Barasa.
Na ile kitu mimi naambia Oparanya, Oparanya akuwe na heshima. Sisi tulimheshimu tukampatia miaka 10. Sisi kama Wawanga tulimpa 10 years akakuwa governor. 10 years. Hakuna mtu alikuwa anamsumbua. Akubali tu aache yeye acheze vitu yake ya national, hiyo ya waziri, Barasa afanye yake ya ubunge. Na ile kitu mimi naweza waambia viongozi wetu kiujumla wa Kakamega County wakuje pamoja, waache kuleta rift. Na hiyo fujo yao na upumbavu yao hiyo ndio inafanya maendeleo haitembei hapa Kakamega County. Kwa sababu kwa mfano utaangalia kama president alikuja hapa, wacha nikwambie, kulikuwa na incident nyingine ya upumbavu sana.
Barasa amesikia hiyo.
President amekuja amesimama pale kwa clock pale Equity Bank, anapatia Mheshimiwa Khalwale microphone.
Aongee. Khalwale kuchukua microphone anaanza kutusi Barasa. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Bali uambie president tunaomba utufanyie A, utufanyie B, utufanyie C. Eh? Mimi hakuna siku nimewahi sikia gavana Barasa huyu akitusiana matusi kama ile Khalwale anatukananga hawa viongozi wengine hapa. Sijaisikia hata siku moja.
Mheshimiwa Barasa wanasema kwamba hana siasa za matusi, siasa za uchokozi hautapata kwake.
Matusi hajui, lakini goons na ako nao. Wao unasikia kwa mwili. Na sasa ndio hata anaulizwa. Juzi Atitu alikuwa anamuuliza sasa wewe Barasa, utaua kila mtu umalize? Hey, Mheshimiwa Atitu MCA wa Mayoni, kuna clip utaiona mahali anamuuliza wewe itakuwaje kila mtu ni mbaya? Mwananchi aliyekuchagua ni mbaya, MP ni mbaya, MCA ni mbaya. Sasa wewe nani mzuri?
Hiyo clip ya Watitoa ni clip ya kitambo na ilikuwa clip ya kipindi.
Eh?
Ya Watitoa alikuwa anatafuta kipindi wamuite kwa meza, ati sasa watu wamuite kwa meza, wakae kwa meza na gavana.
Akiwa gavana bado.
Watitoa is a very big supporter wa Gavana Barasa. Watitoa hana issue na Gavana Barasa. I can even call him right now na nimweke kwa speaker. Nimuulize hapa. Huyo ni supporter mkubwa sana wa Gavana Barasa. So my brother nani, wache siasa ingine hii ya kitambo. Shirako, wewe you are a good man. Huyu mtu utapea kazi kwa media team ya Barasa huyu.
Mimi natoshana na media team ya Barasa.
Unaona hiyo kazi itamtosha eh?
Huyu anafanya vizuri.
Hakuna, hakuna.
Mheshimiwa Shirako, nimekuwa maeneo ya Shanda pale na tembea tembea zangu tu kujua biashara zinaendeleaje. Baadhi ya watu wakaogopa hata kutoa maoni yao, wakasema ai, labda wewe umetumwa na gavana Barasa.
Uongea kupige. Umeona?
Wakasema wewe kwanza utuambie nani amekutuma. Wakasema bwana, ukienda tu hii njia hii lami kwenda sijui mpaka Shibinga, walitaja mahali panaitwa Shibinga ama ati kuna soko ilikuwa sijui inajengwa hapo na Mheshimiwa Oparanya penye aliiachia ndio iko pale.
Ukipitia Lubinu ile. Ni ukweli. Ukipita Lubinu. Na sasa wakati wewe mwenyewe ushadhibitisha kuwa hapa watu wa Kakamega wanaishi kwa hofu kubwa sana. Yaani sasa hata watu wa Kakamega hawaogopi ugonjwa, hawaogopi njaa, wanaogopa viboko za Barasa.
Mheshimiwa Luta, nizungumzie hilo.
Wacha nikwambie nani, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Ama watu waliniogopa.
Hapana, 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 hapana. Wacha nikwambie ile kitu inafanyika, ile kitu ilifanyika. Huyo Oparanya, mimi naweza sema na nasema narudia kwa kamera. Oparanya ndo headache kubwa, ndo problem.
Hii ndio stumbling block sana.
Oparanya ndo huyo ndo problem hapa Kakamega County. Huyo Oparanya alikuwa mjanja, alijua atamu yake inaenda kuisha. So jamaa akafuliza pesa yote county, aka launch projects.
Yes.
Na ukiangalia hizo projects, most of those projects hata pesa zishalipwa, contractors walikuwa washalipwa. So unapata Gavana Barasa aki campaign kuwa governor, Gavana Barasa alikuwa na agenda yake na alikuwa na program zake na alikuwa na projects zake as a governor, yeye akisema nitafanyia watu wa Kakamega Max Muliango, nitafanyia watu wa Kakamega B, nitaweka unda ECD, nitafanya nini nini. Hizo zilikuwa program za Gavana Barasa. But sasa unapata ukiangalia kwanza kwa mfano kama ile Madala Tea Factory, ukiangalia kama hii Referral Hospital, kama stadium, Oparanya alikuwa amefuliza na tayari alikuwa ashalipa watu, pesa ilikuwa ishatoka. Chuki ingine nimesahau kusema hapa. Ukisikia Oparanya anasimamanga anasema ati mambo yangu ya EACC, ati EACC mnajua Barasa na alinipeleka sijui EACC sijui nini nini nini. Hiyo ni uongo. Wakati Gavana Barasa ameanza ameshakuwa governor, kuna venye watu wa EACC walikuja wakaanza kufuatilia hizo projects, stalled projects. Wakapata hizo stalled projects zilishalipwa, kuna watu walishalipwa, pesa ilishakulwa na Oparanya na timu yake. Wakataka kuharass Gavana Barasa. Gavana Barasa akasema hapana, mimi sina makosa, ule mtu mwenye alikuwa na hii makosa ni huyo, angalieni vitabu.
Angalieni vitabu.
Sasa Barasa alikosa nini kusema uangalie vitabu? Na vitabu wameangalia mpaka Oparanya alifuliza.
So hiyo si setup.
Hiyo si setup, si vitabu ziko EACC huko, Oparanya yako na kesi huko, enda angana na kesi ya EACC yenye alifuliza county. Sasa Barasa amekosa nini? Barasa peaceful man. Hata ukiona Barasa ukimwangalia hata appearance ni mtu msafi kabisa. Ni jamaa muungwana msafi kabisa.
Mheshimiwa Bernard, nadhani umeridhika sasa.
Sije, unajua hakuna vile Barasa atakuwa akiamka ati Oparanya anafanya sifanyi kazi, Oparanya alifuliza, Oparanya alifanya nini. Wewe wakati umekuja pale, umekuja kama kiongozi, eh? Umeona umekuja kuokoa jahazi. Sasa ni nini ambacho umefanya ili kutoa watu kwa Fuliza waweke mahali ambapo wanaweza kuwa? Yeye badala ya kwenda pale na kucorrect mess ambayo Oparanya anasema kuwa Oparanya alicreate. Yeye ameenda ameanza kucreate zake.
Oparanya awache kuja kukoroga county hii.
Watu wa Senate walikuwa kule Butali. Kuna barabara pale kutoka Butali ukikuja ukiingilia Malava ukienda huko. Ile barabara Financial year 2022 2023 ilipata pesa. 2023 2024 ilipata pesa. 2024 2025 ilipata pesa. Hiyo wakati Oparanya alikuwa anafuliza, hizo zote zimefulizwa na hakuna contractor wapi? Kwa hiyo site. Unaona mimi kila siku mimi nalilia watu wa Navakholo constituency zote Kakamega, Navakholo peke yake ndo haina lami. Yaani hata watu wa Navakholo ili wakuje waone lami.
C41 inajengwa na president, ndio hii inajengwa.
Sasa ndio nakuja hapo, I'm now coming there.
Na Barasa ndio amesukuma president, ameleta unaweka lami Navakholo.
Mpaka wafike Lurambi ndo wataona lami yao ya kwanza kwa maisha yao. Unaona hii C41 ambayo anaongelea. Na mimi nataka kumwambia labda ajui. Unaona ule mchina ambaye ako pale anafunga virago wanaenda. Huyu mtu hajalipwa pesa hata saizi security firm ambayo inasimamia hiyo site hajalipa miezi ngapi?
Tatu.
Miezi 3 wanadai. Watu wa security ndio wanadai hiyo. Huyu mchina anasema hatujapewa pesa.
Unajua mambo na payment, eh? Mambo na payment, serikali inakuanga na program zake na mambo inapangwa na
Unaona? Sasa ile program walipewa ndio hii. Waliambiwa lima hii barabara, fika mahali fulani tutakupea pesa. Wamelima, wamefika, wamepitisha. So unaona hiyo barabara hii miaka yote watu wanalima tu, wanalima tu, wanalima tu. Lakini hakuna lami na mimi najua barabara hiyo inaundwa, wanalima kilomita fulani kama ni 2 3, wanaweka lami, wanasonga mbele. Lakini hii C41 hii ya kwenda Navakholo ni kila mwaka wanalima tu, wanalima tu. Huyu mchina ana karibu anafunga virago anarudi nyumbani. Na baba watu hawajui. Alafu unasema ati Barasa ati sijui ati
Bwana Barasa ni mchapa kazi bwana.
Ya, umetaja kwamba kuna barabara ya lami ambayo ni kama inatengenezwa na yeye ndiye amesukuma rais ili kwamba haya yaweze kufanyika.
Yes, Gavana Barasa anafanya kazi kwa ukaribu sana na rais. Ya, wanafanya kazi vizuri sana. Hata umeona hii hospitali yetu karibu jeshi wanaingia hapo. Wanakuja kusukuma.
Na mimi nataka niseme kitu moja. Barasa Bukhungu Stadium Barasa alitokea kapeta hata hii mzuri. Yaani kwa hii alafu kitu kingine alifanya kubwa pale ni kuweka international stadium.
Sasa wewe ulitumia kipimo gani kuona hiyo government ni mbaya? Ulipima kipimo.
Ah, nilikanyaga ile na nimekanyaga hata hii pia. Sasa hiyo ni kipimo tosha. Sasa wacha nikwambie. Unajua wakati Cleo alikuwa amesimama governor hapa na elections zishafanyika na Ruto ashakuwa president, ashashinda Raila. Na Barasa alikuwa upande wa opposition, si ndio? Cleo akajaribu kuambia watu wa Kakamega kuwa kukua kwa serikali kuna manufaa yake, si ndio? Mnichague kwa sababu mimi ni mtu wa Ruto, mimi mnichague tayari ninaenda kuwaletea matunda. Oparanya alisimama na hao watu wengine hao kina Raila wakasema serikali si lazima ukuwe kwa opposition ndio upate pesa. Hata Oparanya mwenyewe aliwauliza akasema hii Kakamega nimejenga hii yote nilikuwa opposition.
Na nimekuwa opposition.
Hey, in fact ukiwa kwa opposition ndio unasukuma serikali inafanya miradi. Sasa saa hii immediately after elections Barasa akakimbia akafanya nini?
Serikali.
Akaingia kwa serikali. Sasa hizi Barasa ni opposition ama ni ako kwa serikali?
Barasa kwa chama cha ODM but kwa broad based government.
Exactly. Kwa hivyo ako kwa government.
Broad based, broad based.
Yes. It's a government. That's the only government we know. Hakuna government ingine tuko nayo saa hii. Unaona? Barasa is a member of the broad-based government. He's part of it. And he has done totally nothing. Saa hii nothing.
Barasa has done a lot bro. Wewe kwani usifungue macho na nini wewe?
Barasa amefanya, he has done nothing. Do you know that Oparanya, hizi project zote mnaona zote. Oparanya alifanya hizi zote umesema zimesimama hizo.
Kama gani? Gani? Nataka uninemie gani?
Sasa ngoja nikwambie Bukhungu Stadium.
Yeah, boss. Bukhungu Stadium iliisha.
Zenye amefanya, zenye alifanya.
Oparanya mkora bwana.
Sasa umeniacha niongee. Bukhungu Stadium mahali amefikia hapo. Yeye ndiye alijenga. Hiyo level 6 ambayo ilisimama hiyo inafanya kazi ama haifanyi?
Alianzisha kujenga, bado inajengwa. Sema yeye ndiye alianzisha, Barasa na ameifanya sasa inafanya kazi.
Barasa anafanya nini? Carpet. Wewe, okay, sasa ningona this was my point kabla rafiki yangu aingilie na Barasa.
Yes. Yes.
Hao watu walisema kuwa Kakamega County tukue, Kakamega County tukue, hata whether in opposition or not, development will come. In the opposition of Kakamega County wakakimbia wakaingia kwa government. Hii sasa ni mwaka ya Barasa ya tatu akiwa karibu na Ruto. Na ile kitu ambayo ilikimbiza Barasa kwa Ruto ilikuwa ni kesi yake ya Ketraco. Otherwise Barasa hata najua na hiyo kichwa yake ngumu.
Sio mwaka ya tatu. Si broad based imeanza juzi.
Hakuwa hajaenda huko kuleta maendeleo.
Barasa kungoja broad based.
Broad based imeanza juzi.
Wewe unaishi wapi wewe? Barasa alingoja broad based. Broad based imekuja juzi, Barasa ndiye alikuwa anaonyesha State House.
Na hii maneno yenye ndugu yangu huyu analeta huyu ya mambo ya Ketraco, hiyo ni porojo.
Eh?
Siasa yenye haiko.
Hiyo ni porojo. Barasa is a clean man bro. Hakuna mambo ya Ketraco iko wapi anasikilianga.
He was cleared to vie for.
Hii ni fununu tu na vitinda tu inatembea tembea kwa mitandao Ketraco, Ketraco. Barasa alifanya kazi mzuri sana kwa Ketraco. Very good work. Ketraco alikuwa, in fact he was the best nini CEO
Ushasikia engineer?
MD.
wa Ketraco. Barasa, Fernandes Barasa.
Fernandes Barasa, ile shida ambayo tulitoa Ketraco wakaleta huku ndio tunaendeleza kwa Kakamega County.
Shida gani hiyo?
Hiyo shida ya corruption.
Corruption gani?
Corruption kama ime mention kama hiyo, uweze allocate 3 financial years kwa barabara na hakuna hata tu contractor moja hayuko kwa site. Unaona?
Sasa
Alafu hiyo level 6 Oparanya ameweka bilioni ngapi pale? Billions, billions of money, that's an investment.
Sisi alikula pesa, walikula pesa. They ate money.
Si ndio? Barasa anaenda anachukua Masai. Wewe umesikia ati county government inaandika Masai kulinda mali ya umma?
Unajua, wacha nikwambie kitu nani, ndugu yangu Shiracko.
Masai wawili. Eh?
Huyo Oparanya alikuwa mkora, alikuwa anatumia Oparanya alikuwa anatumia
Kuna kampuni hapa inaitwa Papaton Security. Papaton Security ni ya kijana MCA kutoka huko Vihiga na wanakula na Barasa watu wangapi? Wawili. Yeye amewekwa kwa payroll.
hiyo ni porojo.
Unaona?
Ile ni kampuni tu, ile ni kampuni tu, ule mtu
Pap.
Kivyake hivi akafuzu tu kama
aliapply tu kazi na akapata kazi ya kufanya security kwa county.
Akapata kazi.
Wacha nikwambie my brother, Oparanya alitumia same script kama ya Kidero huko Mumias Sugar. Hiyo ndio ukora yenye Oparanya alikuja naye hapa kwa county hapa. Unajua Kidero alikuwa mjanja sana. Kidero alikuja Mumias Sugar, akakuja akatudanganya na tukabros, akaanza kufence estates huko Mumias Sugar, kumbe anafuliza. Ndio vitu ya Oparanya. Anakuja anaanzisha kitu, alafu inasimama. Alichimba, nimekuwa kwa Madala Tea Factory. Jamaa alichimba tu foundation, mashimo ziko. Pesa ikakuja akafuliza. Na nani na huyo rafiki yake huyo anaitwa nani, huyu mama huyo anaitwa nani huyo anatembeanga na yeye huyu. Huyu mama anaitwa nani?
Gani?
Huyu mama anatembeanga, huyu mama huyu.
Mimi simjui.
Huyu mama mwingine huyu sijui nani, Elsie. Huyo wanatembea tembeanga na yeye.
Wanatembea wapi?
Huyo mama huyo nani Kidero akakuja huko Mumias Sugar akapatia ati supervisor. Wewe unajua, wewe umezaliwa Mumias unajua.
Unajua hiyo story
Anajua chenye nasema. Kidero na wewe unakumbukaga Kidero akipea manager magari. Unakumbukaga?
Story ya Kidero najua.
Akapatia manager. Si ndio tunakwambia ndio script ya Oparanya.
ndio script moja ya Oparanya.
Oparanya, unajua Oparanya alikuwa anafikirianga watu sisi ni watu kumbavu sana, wacha nikwambie. Lakini sisi watu kumbavu. Tulikuwa tunaangalianga hivi, tunaangalia tunanyamaza, tunasema ni mtoto wetu. Lakini sasa vile ameleta kiherehere, yeye bwana, tunajua mambo mingi sana ya ukora yenye huyu mtu alikuwa anafanya hapa kwa hii kaunti. Huyu mtu alifuliza hii kaunti vibaya sana.
Sasa tuunganishe na hilo, tumemwona akiwa na mkutano pale kwa Mheshimiwa Hamana na kukaletwa mjadala kwamba kuna mpango wa kuunganisha jamii ya Waluhya na maswali yakaibuka. Nakumbuka nilikuwa na Mheshimiwa Bernard hapa akiuliza kwamba inakuwaje anaunganisha Waluhya wa gani?
Hakuna kitu anaunganisha, analeta rift. Oparanya is the biggest problem in Kakamega County. Kwanza mimi naweza ambia president huyo mtu akiendelea hivyo umfute kazi, arudi akae Maboli huko. Alafu tuone ataunganisha walio gani. Wewe wakati alikuwa hajapewa waziri ulikuwa unaona akiunganisha mtu? Kabla ya kuwa waziri ulikuwa unamsikianga wapi?
Kwa hiyo manake pia Gavana Barasa alisema maneno ambayo yanafanana na yako ya kusema kwamba Mheshimiwa Rais, tunaomba umdhibiti huyu waziri ajue
Ndio the same thing president tena afute Khalwale. Vitu yenye Khalwale anaongeongea huku Malava, hawezi kuwa ati wewe ni whip unatembea hapa na bendera na maaskari alafu unaanza kupiga serikali.
hiyo mambo ya chifu atolewe.
Hao watu wawili hao, Your Excellency President, Khalwale na Oparanya. Wakiendelea kuja hapa kukoroga watu hapo waende nyumbani. Huyu arudi akae huko Ikolomani huko.
Mheshimiwa Shiracko, tuhame Kakamega mjini kidogo.
Huwezi enda Kakamega kabla sijajibu mambo ya muungano ya watu wa Kakamega na watu wa Western.
Muungano gani?
Unasema kuna kitu.
Oparanya ni kiongozi.
Yes.
Na Oparanya anataka kuunganisha Kakamega na anataka akisaidiwa na wenzake kutoka zile sehemu nyingine. Mkutano ambao ulikuwa kwa Mheshimiwa Bishop ulikuwa ni mkutano ambao mtu kama governor angekuwa ni mtu ambaye anaona mbele, angekosa pale. Jana Oparanya amezungumza. Na sisi tumekuwa tukiomba hawa viongozi wetu, muachane na vyama sijui mara ODM, vitu gani, vyama vya kitambo, kujeni pamoja mkatengeneze chama cha watu wa Mulembe, tatuzungumze kwa sauti moja. Na nimefurahishwa sana jana Oparanya akiambia Wetangula, Wetangula, vunja hiyo Ford Kenya yako, mimi nitoke ODM, tuform chama chetu cha watu wa Western, tukuwe na wabunge, tupate nafasi ya kuzungumza at the national level. Unanielewa? Lakini sasa hapa kuna Barasa, rafiki ya huyu Mark, rafiki yangu hapa. Yeye amekwamilia chama cha ODM, anapigana vita za ODM, na nataka kutumia analogy fulani. Unajua sisi ni Waluhya na tunapenda kumbe kumbe. Unajua kumbe kumbe wakati unaenda pale kama ndio inaanza kutoka, na pia ukienda pale kama ndio inaisha, dalili ni same. Lazima ukuwe mraibu. Kama wewe sio mraibu hautajua kama hii shituma ngano mashikatoka. Kutuma ni ile inaanza, kukatoka ni kikatoka. Sasa Barasa wakati amekuja kwa siasa, amekuja kama siasa za ODM zinaisha. Lakini kulingana na yeye, yeye anaona ndo zinaanza. Watu wanafunga virago. Oparanya anasema yeye ni Oparanya anatoka kwa hii chama. Baba mwenyewe hata 20 nini ODM at 20 haja kanyaga, haja attend. Unaona? Kisii kuna by elections tatu ndio backbone ya ODM, hawaja field candidate hata mmoja.
Barasa mwenyewe anazunguka na tiketi ya ODM kila mahali huko, kisa mwenyewe anapea anatoroka.
So unakubali Barasa ndo chairman wa ODM Kakamega County?
Yeye kama chairman wa nini wao watu wengine. Unaona, yeye hata kwa chairman ODM haiko Kakamega. Sasa utakuwa chairman na chama ambacho kinakatoka. Yaani Kakamega tuko na DAP.
Ni chama gani iko Kakamega? Ni DAP. DAP iko wapi Kakamega wapi? Wapi? Na hata Malava wanaenda, hata Malava wanaenda kuanguka kura asubuhi.
Hapa mimi mwenyewe ni mtu wa DAP. Mimi direct DAP iko hapa, DAP iko hapa.
DAP wapi?
Sasa unanisikiza my friend? Barasa yeye amekuja wakati watu wanafunga virago. Oparanya anafunga anaenda.
Ndio
Aya, huyu mwingine anafunga anaenda. Yeye naye sasa, yeye ndiye anataka sasa, yeye ndiye anachukua kikombe anataka sasa kuokota kumbe kumbe. Unajua kumbe kumbe ambayo zinamaliza zinaisha, unaona mache, zuma utaziona zikijaribu kuchukua udongo zinafunika milango. Lakini kama ni ile ambayo inaanza, huwa zinafungua zile nini hizo mashimo. Sasa Barasa tiso shiso sha ODM shikatoka. Yaani shimara ngo kutumu. Wewe rudi nyumbani. Watu ambao walikutangulia kwa ODM wanatoka huko. Kuja kaa na wakina Oparanya, kaa chini na wakina Nabii Nabwera, kaa chini na wakina Bishop Hamala. Kubali kupangwa vile ulipangwa pale kwa kiti ya juu, kubali tena kupangwa sasa. Otherwise 2027 Barasa hata MCA watakupea.
Tuingie Malava. Baada ya nominations tumeona UDA iko na Mheshimiwa David Ndakwa. Alafu wale ambao wamekuwa cleared na IEBC, Mheshimiwa Benjamin Nalwa wa NOP, Bruce Jason Shivakale, David Athman Ndakwa UDA, Edgar Busiega Mwanga DCP, Jojo Yugi Ngaira PDU, James Shinacha Ngatia, Joab Burudi Manyasi DNS, Seth Sindani Panyako DAPK, Wilberforce Tuvei Kenya Moja. Sasa inavyoonekana ushindani uko kwa kati ya watu watatu hivi, lakini sana watu wawili. Nitawataja Ndakwa, Panyako na Edgar Busiega. Lakini sana tuzungumzie Panyako na Ndakwa. Tumeona msaidizi wa rais Farouk Kibet yuko Malava. Na watu wanasema mbona huyu jamaa amepiga kambi tu Malava? Lakini pia kumbuka upande wa governor walishawekea mkono nani? Ndakwa. Nasema sisi mambo ya serikali ndio tunaunga mkono. Napenda nianze na Mheshimiwa Bernard. Niunganishe pia na mzee wetu wa kurusha vijiti. Ameshahesabu vijiti akasema mambo ni UDA.
Huyu mzee ako tu sawa, kwa sababu mimi kile kitu ambacho naona kiendelea pale Malava ni kula kwa Faruk, kura kwa Panyako.
Hiyo ndio script.
Sasa yeye hii miaka yote huyu mzee anajulikana vizuri ana support nani. Lakini kwa vile chakula imekuja pale na Faruk amekuja na pesa, ametoka nazo State House. Hizi pesa ni za wananchi. Si wache mzee akule. Acha mzee akule. Pesa za serikali hizi ambazo Faruk anaokota bure bure huko State House akileta hapa. Si watu wache watu wakule. Na watu wa Malava mimi nataka kuadvise kitu moja. Mheshimiwa Ndakwa amekuwa MCA hapa hivi. Na Mheshimiwa Ndakwa alihamia Likuyani. Likuyani, MP wa Likuyani anaitwa Mheshimiwa Innocent Mugabe ambaye alikuwa running mate wa Barasa, wakampanga huko Likuyani. Sasa Ndakwa amekuja hapa watu wa Malava. Nyinyi Soita Shitanda amewafanyia kazi kwa muda mzuri mrefu sana. Na huyo ndio ambaye mtu ambaye mlikuwa mnaona angewaokoa nyinyi kama Wakabarasi. Kumekuja Malulu Injendi. Yeye pia amefanya ile nafasi yake. Kwa bahati mbaya amempoteza. Mbona mchukue Ndakwa, mtu ambaye anaishi Likuyani, mumpatie MP. Na akirudi Likuyani mpatie, yani ni kama nyinyi mkipigia Ndakwa kura mnapigia Likuyani. Sasa Likuyani itakuwa na MP wawili, nyinyi mtabaki hapo bila MP. Sasa nyinyi pigeni Seth Panyako kura.
Mheshimiwa Ruto, umesikia maneno? Watu wa Malava wasifanye haya makosa.
Nimesikia hata nimeshangaa ndugu yangu anaongea vitu gani. Nimeshangaa sana kwa sababu ukiangalia siasa ya Malava, if you compare the two candidates, Mheshimiwa Ndakwa has a track record in Malava constituency kwa ward yake huko. He has been an MCA. This is the second term, I'm sure. Hii ni term yake ya pili, si kweli? Na hiyo inaonyesha watu wa Malava huko ward yake wako na imani na yeye na ni mchapa kazi. Eh? Na wako na imani akipata kazi ya ubunge ata spread na ile maendeleo anafanya kwa ward yake atapeleka mpaka kwa other wards. Eh? Mimi sipendi kuongea siasa ya fitina ama ya matusi. Seth Panyako is not a bad guy because pia ni mtu Malava, amekuwa pia na watu wa Malava, amekuanga kwa races but hajai faulu. So ni mtu mmoja one, ni mtu naweza sema watu wa Malava hawajawahi mkubali.
Na sijui kwa nini watamkubali hii mwaka tena, hawajawahi mkubali hizo miaka zingine zote. So na pia bado sioni kama bado watamkubali. Sababu ni naweza sema Farouk is a very good guy. Na mimi sioni kama kuna makosa yote Farouk kuja kampeni Malava. Sababu vile ndugu yangu amesema ni msaidizi wa rais. Na hii ni Kenya. Na Kenya ni kubwa. Na mtu yeyote anakubaliwa kwenda mahali popote. Hata mimi nataka kwenda huko Malava.
Malava.
Sasa nataka kwenda kukampenia Ndakwa. Hata mimi nataka kutoka Matungu hapa na hapa town ndio kukampenia Ndakwa huko Malava.
Utakutana na Bernard akiwa nyuma ya Panyako.
Wataamka asubuhi. Tutawanyorosha asubuhi mapema, watakuwa wameenda nyumbani. Unajua ni kitu mimi naweza kuambia. Asubuhi mapema for the first time.
Bwana Nelson, acha tukue na
Panyako ile maneno inaenda kufanyika Malava, my brother. Hata Oparanya juzi hawa kina Bernard ndio walikuwa na hiyo fitina ya kusema ati Oparanya ana support Panyako, ati ya support Ndakwa. Wewe umeona juzi Oparanya clip akisema Ndakwa ndio mjumbe, ama hujaona hiyo clip ikitembea?
unajua kwa nini Oparanya ana support Ndakwa?
Ngoja nimalize. Huyo mzee wa vijiti mimi namheshimu sana. Na mzee wewe, Mungu akupatie maisha marefu.
Anasema ufanye uamuzi wa busara.
Wewe ni mzee unaona mbele. Wewe ni mzee unaona mbele, na wewe ni mzee unataka maendeleo, na wewe ni mzee unapenda kuona, wewe ni mzee unapenda Malava sana. Wewe ni mzee unapenda Malava na nataka nini Ndakwa akishakuwa mjumbe, wewe mzee wewe wakupatie chairman ya wazee wa Malava. Hiyo uamuzi ambayo umefanya ya kusupport Ndakwa maamuzi mzuri sana. Na Farouk, shikilia hapo, endelea kusukuma, tutakuja huko tusukume pamoja huko kwa Malava, tusukume mpaka Ndakwa kwa mjumbe.
Nyinyi mtasukuma kama serikali, lakini mimi nataka niwaambie Wakenya kitu moja. Unaona hawa watu wa kuletwa na kusukumwa na wheelbarrow wamebebwa mgongo.
Hawezi sema Ndakwa ameletwa.
Au he has been in South Kabras.
Ndakwa has been in Malava. Ndakwa has been there all along. Ndakwa has been in the leadership of Malava constituency.
Hatujakataa.
Ukisimamisha viongozi wa Malava constituency hapa, uweke Ndakwa, uweke Panyako. Panyako is not, sio kiongozi. He has never been elected. Panyako hajai kuwa elected.
Panyako amesimama Senate Kakamega akapoteza.
Amewahi pigiwa kura akapita kura. Didi aliwin.
Panyako amesimama last na Malulu Injendi akakuwa the second. Kumaanisha kama haingekuwa Malulu Injendi wangempea nani? Seth Panyako. Seth Panyako was the second.
Hakuna vitu ya kupewa.
Na wa kura wa mtu anapewa kura na kura na wananchi.
Angepewa na nani?
Achana na zile za kupewa na Farouk. Tunaongelea ile ya kupewa na wananchi. Na sisi tunasema siku zote, wananchi muache hawa watu wenye mnaletewa na viongozi ambao wako kule juu kwa sababu wanaleta pesa. Kuleni pesa. Pesa ya Farouk ni mingi hata mwezi maliza. Farouk mmempea mwanamke. Ameoa huko hivyo. Anakuja huko kila siku. Tafuteni hii kuku ya mnajua kuku ya makutusi. Chinjeni Farouk akikula hiyo kuku hata wairudi huko. Acha kusumbua watu wa DAP huko.
Farouk ako sawa, Farouk sukuma kabisa. Tuko sawa.
Sasa wananchi wenyewe wafaa wachague. Kwa sababu kama mimi na bado tunarudi hapa Kakamega tuko na shida kwa sababu tulisukumiwa mtu, tukalazimishwa naye anatusumbua. Tena wanataka kulazimisha mwingine wawasukumie pale. Wananchi wa Malava walitaka either ni Malulu Injendi ama walitaka
Ndakwa, David Ndakwa.
hapana, wakati huo David alikuwa anang'ang'ana na MC huko chini. Ama walitaka Panyako. Sasa hivi Malulu Injendi hayuko.
Bana, it's so evident watu wa Malava hawajawahi kubali Panyako na wataki Panyako.
Wapatie nafasi.
That's why haikuwahi shinda kura Malava.
Na hata kuwa
Boss, take it to the bank. Panyako anaenda nyumbani na mosho moja asubuhi by saa 3 atakuwa ameenda nyumbani.
na yule atakuwa ameachana na siasa.
Kuisha atakuwa ameisha. Arudi afanye vitu yake, arudi vitu yake ya manasa, adunge watu shindano.
Panyako akienda nyumbani, Panyako akienda nyumbani itakuwa tu kwa sababu ya state machinery, kwa sababu ya ile outside infiltration, ile effect kutoka nje. Yaani Farouk Kibet, unaona?
My brother, ingekuwa mambo ya state machinery ndugu yangu anasema kuliwahi kuwa na by election huko Matungu. Ule jamaa alikuwa mjumbe wa Matungu, alikuwa anaitwa David Were.
Were.
Alikuwa na hiyo kitu yenye huyu anasema ni state machinery. Angekuwa mbunge saa hii. Hakuna cha state machinery. Ni watu wenyewe, watu Were marehemu namna gani?
Sasa Were si ni marehemu.
Na marehemu aje Were ni mzima hako.
Ah, ule mwenye alikufa ule alikuwa anaitwa nani?
Ule alikuwa Murunga.
Murunga.
Baada ya Murunga kulikuwa na by election Matungu, mliona? Ile by election yenye Cleo alikuwa anakoroga huko Matungu. Na Bulindo akakuwa mbunge. Ndio nakwambia ni uamuzi wa watu. IEBC haiwezi chagulia, haiwezi amulia watu kitu. Watu wa Malava wenyewe kwa sauti moja, kwa kauli moja, watasimama na watasema wanataka Ndakwa awaongoze na ile kazi anafanya kwa ward yake, atembeze across all the wards in Malava constituencies. Sijui kama
Ndakwa hata kipita asipite, huyo ni MP wa Farouk Kibet. Sasa huyo sio MP wa watu wa Malava.
what do you mean Farouk Kibet? Watu wengi sana, watu wengi Shinali wamekuwa hapo, wabunge wote vile yeye amesema, wabunge wote wamekuonekana Malava wakidrum up support. Niambie iko kama iko mbunge moja kutoka Kakamega County hapa, kama sio nani huyu mtu anaitwa nani huyu wa kupigishana manini huyu. Huyu jamaa ndo nani huyu mwenye anaenda kuanguka kura 2027 ya ugavana.
Anaitwa Khalwale.
Huyo mtu kando na huyo mtu kwenda
Na mimi nataka niongelee hilo. Nataka niongelee hilo. Unajua Bwana Nelson, wao wanasema chura ikitoka kwa maji na ikwambie crocodile ni mgonjwa, you better believe it. Because anaishi wapi? Majini.
Ndani ya maji.
Khalwale ni chura, ametoka pale kwa maji. Anawaambia huku mahali ambapo mnaenda mimi nimekuwa kule na si kuzuri. Lakini hawa kwa vile wao wametoka huko nje wanataka kuingia, wanasemaga mule mtu mwenye ako nje ya choo amebana na haja, yeye ako na haja ya kuingia, na mwenye ako ndani anasema hii vitu iishe haraka atoke. Sasa Khalwale, watu wa Malava inafaa muone huyo Khalwale ambaye amekuwa kwa serikali hata mpaka sasa hivi bado yeye ni member wa UDA. Mbona hasupport Ndakwa? Kwa nini yeye ndio mtu wa UDA peke yake ambaye ako kwa serikali ambaye anasimama anasema Mheshimiwa Ruto unatupeleka mahali pabaya?
unajua hiyo msemo
Lakini wale ambao ni opposition wao wanataka kuingia kwa serikali, wao wanaona kuwa pale ndio kuna uzuri.
ya ndugu yangu ni mzuri. Misemo na kusema ni prodigal son. Khalwale is a prodigal son. That's a wasted sperm. Hiyo ni kitu mimi nasema, Khalwale is a wasted sperm. Huyo ni mtu hana mwelekeo, ni mtu hajui ni nini anataka kwa siasa. Yaani yeye nasemaga last kicks of a dying horse. Huyo mtu sasa mambo yake ndio inaisha ikiishanga hivyo. Kwanza wacha tunamwambia kuje kwa governor ndo Barasa amnyoroshe asubuhi.
Akikuja hiyo ndio pia kisiasa ametoka.
Aende asimamie mang'ombe akipiana, sijui ng'ombe atasimamisha aje, sababu hata pia umri inamkimbiza mbio. Sijui ng'ombe atapiganisha aje.
Mheshimiwa Shiracko, tupe picha kidogo ya Kisa East. Na hili najua mheshimiwa utalizungumzia baadaye, kwa sababu tuliona mkanganyiko ambao ulitokea. Governor akampa Oyolo, Professor Shuya certificate ya nomination. Kidogo ndio hiyo kwa Mheshimiwa Abraham. Kidogo ndio hiyo Abraham anasema hapana. Sasa ODM huko iko namna gani, na kwenye hiyo orodha ya watu 15 ambao wanataka kuwa MCA tarehe 27 unaona kwamba ni vipi? Manake kuna madai kwamba Abraham ameshika ground na ni wa DAP. Labda utavuta upande wako.
Ile kitu ambayo inatendeka Kisa East, mtu mwenye ameona tu kuwa governor sio mwana, is not a good leader. Kwa sababu sasa wewe unajiita chairman, umejinyakulia nini ya chairman? Your first assignment unaanguka. Unajua for the first time in history, in less than a week, chama tiketi moja imepeanwa kwa watu wawili tofauti na watu wamefanya nini? Watu wametoroka. ODM, mimi nataka watu wa Western kwanza tuachane naye. Yule mtu ambaye, yule mheshimiwa Maloba ambaye aliaga kule alikuwa amechaguliwa kwa tikiti ya ODM. Na kumaanisha kuwa kama ni kwenda na hiyo inasema kuwa labda ngoma ya ODM iko kule Kisa East. Lakini Professor Shuya alipewa tikiti ya ODM. Yaani ile tikiti ya ODM ilifanya hata Professor Shuya akasema mimi hata sasa sitaki kusimama. Kama ni lazima tu ni ODM, afadhali niachane naye. Akarudisha. Kidogo kidogo Barasa ndio huyo, kwa sababu nilikwambia jamaa haelewi siasa. Na kuna mahali pengine huwezi tumia goons. Hapo hivyo lazima utumie democracy. Ndio hiyo ameita Ayaya. Ayaya is a life member wa DAP. Unaona? To be a life member sio kitu unaamka tu saa hii and then you become a life member. Na ODM imekuwa na ujinga ya kupoach life members kutoka kwa party zingine. But this time round kiliwaramba. Sasa Ayaya pia anashtukia tu ati wewe umekuwa nominated. Wewe ndio flag bearer wa ODM. Kutumia busara yake ndio yeye akarudisha. Na saizi vile mimi naweza waambia, wamejaribu hii vituko lakini Kisa East imewashinda. Mtu ambaye anaenda kuchukua kiti cha MCA Kisa East ni Abraham Ayaya, kijana mdogo, na sisi tunafurahia, ambaye ni mwanachama wa DAP mwenzangu. Uongozi mbaya wa Barasa unaonekana kwa makubwa na madogo. Yaani you don't need a microphone, you don't need a, wanaita hivi vitu ya kupima na macho.
Microscope.
Microscope ama telescope ndio uone kuwa huyu jamaa ameshindwa kila mahali anaenda.
Mheshimiwa Lutu.
Sikiza my brother. Mimi nikiongelea hiyo story ya Kisa East, naweza sema hivi. Eh? Huyo issue hakuna certificate alipewa. Huyo hakuna certificate alipewa. Hiyo si certificate.
Hizo picha tuliona kwenye mitandao
Ya, hakuna certificate alipewa. Certificate ilikuwa hiyo hiyo alipewa na governor. Because governor ndo chairman wa ODM. Unasikia? Na after amepewa certificate, just as I had said earlier, mtu analeta confusion kwa hii county ni mtu anaitwa Oparanya.
ni yule mmoja.
Oparanya ndo ana sabotage Governor Barasa. Lakini naweza mwambia hata faulu. Huyu aya hiyo vitu yao ya huko Kisa East, eh? Huko Kisa East, eh? Oparanya ndiye alikoroga huyo mtoto huyo Ayaya huyo. Eh? Nasema ni mtoto juu ni mdogo kwangu, mtoto mdogo sana kwangu. Oparanya alikoroga huyo Ayaya ndiye aende sijui ati Barasa aonekane hayuko nguvu, yani it's about superiority. Oparanya wants to look superior. Yaani Oparanya kama kuna kitu Oparanya hajawahi amini ni ati Barasa ndio governor, ndio chairman ODM Kakamega County, na saizi ati Barasa ndiye atampanga kwa ODM. Hiyo ni kitu Oparanya hajawahi kubali.
So mimi candidate wangu mimi, kando na gavana Barasa, kando na mtu mwingine yeyote, candidate wangu wa Kisa East anaitwa Maclean Atete, ako kwa KANU. Mimi am a life member wa KANU. Mimi nilikuwa KANU. Nilikuwa KANU before niingie kwa hizo Yes.
Huyo naye mpaka kwa debe.
Ulikuwa ama wewe mtu wa KANU?
Nilikuwa KANU kuanzia kitambo and I'm still in KANU. Yes.
Kwa hivyo Oparanya ameenda kupanga Kisa East kwa ward, lakini ana support mtu mwenye Barasa ana support kwa constituency.
Oparanya ndio problem. Oparanya, sikiza my brother.
Nyinyi hata kazi imewashinda.
Oparanya ndiye analeta hii ukora yote, hii furugu yote unaona hii mchanganyiko, confusion. Hata pamoja na kina hawa ndugu yangu huyu Bernard mwenye anachanganya hawa ni Oparanya ndiye anakoroga hawa.
Yeah, Team Mombi.
Hakuna mtu mwingine. That's all I can say.
Oparanya lazima tu aheshimiwe.
Anaheshimiwa kwa nini? Walifanya nini?
Labda kama utalizungumzia tunapomalizia, kuna Khalwale, kuna Elsie, kuna labda Nabii kama atakuwa, kuna Malala ambao wanasema kwamba wanataka wamuondoe Mheshimiwa Gavana Barasa.
Yes.
Nadhani kuna mtu hapo wa
Hawatoshi mboga. Hakuna hapo, hakuna hapo. Hao wote ni paperweight kwa gavana Barasa.
asubuhi na mapema
Mswaki asubuhi hakuna mtu hapo.
nani anakuja kumtisha Gavana Barasa?
So, huyu ni mtu wa LC.
Kijana, mimi siwezi support Elsie kwa sababu mimi na support mtu kulingana na tajriba yake. Mama Elsie amekuwa governor, amekuwa women rep miaka hii ni term yake ya tatu. Na ile pesa ambayo anapewa 50% ya ile NGAAF, National Government Affirmative Action Fund, inafaa iende kwa development. 20% inafaa iende kwa empowerment. 20% inafaa iende kwa bursaries. 10% inafaa ikuwe inafanya kitu inaitwa civic education. Hizi vitu zote ambazo nimemention, mimi sijaona kitu ambacho Mama Elsie amefanya na hiyo pesa yake. Kwa hivyo kuniambia kuwa Mama Elsie anakuja kuwa governor 2027 na akiwa women rep hakuna kitu ambacho amefanya, hiyo mimi naweka X. 2027 mtu ambaye alikuwa hapa 2022 na akatikisa, kama sio hao watu kugang up wote pamoja, Cleo wacha amalize kuzunguka zunguka huku huku, ajipange ajipange. Cleo anataka kurudi nyumbani na governor Oparanya washamtafuta, hawa watu wengine wote washamtafuta, washakaa, washazungumza. Najua kile kitu ambacho Mama Elsie anaweza akakuwa na utakuja kuniambia atakuja kuwa deputy governor, lakini Cleo asubuhi na mapema atakuwa amepeleka Barasa nyumbani.
Hiyo anaweza. Na sasa atakuja na DCP ama atakuja na chama kipi? Manake
Kwa sasa hivi sisi tunaomba Cleo ajipange pange huko kwa DCP, kuna vile anajipanga panga. Wakati atakuja 2027 najua atakuja na chama cha nyumbani.
wanasema kwamba Cleo akija anakuja na chama cha Ingo na
Kuna chama kinakuja kutengenezwa. Barasa na abaki na ODM.
Si tunajua hiyo chama ya Ingo, tunajua huyu na wakina Oparanya wanaunda chama ya Ingo.
hakuna
Tunajua they are on their way out.
ndio wanataka kutisha nayo watu.
Jua wanaunda chama yao hawa, wanaunda chama yao na Oparanya nini wanaunda hiyo yote. Cleo.
Oparanya na Wetangula na Mudavadi na Natembeya.
Mimi
Yaani mtu mwenye anataka kubaki nje ni mumo.
Natembeya atakuwa kwa serikali, atakuwa kwa serikali, hawa ndio watakuwa nje.
Hao ndio watakuwa nje. Mheshimiwa Luta, napenda kwamba tumalize, lakini zungumza na mtazamaji hapo.
Malizia na
Ujumbe wako wa mwisho, parting shot, labda kama message yako ya mwisho.
Nasema
Mimi nimeshukuru sana watu wetu kwa kutusikiliza, kwa kututazama. Ombi langu bado ni lile lile. Sisi kama Waluhya, Mulembe Nation, mtu yeyote ambaye anajaribu kutudivide inafaa tumweke kando. Viongozi wetu tayari washakubaliana na wanaendelea kujadiliana kuwa sisi kama Mulembe Nation tunahitaji kuwa na uzungumzi mmoja, tukuwe na sauti moja. Wakati wa kukwamilia vyama za kitambo, vyama za ODM, vyama vya Ford Kenya, vyama vya nje kama za UDA, za DCP umekwisha. Watu wa Mulembe tutengeneze nyumba yetu, tujiorganize, tukitoka hapa tukienda kupigana vita kwa national level, tukuwe na nguvu. Asante sana.
Mheshimiwa Luta.
Mimi kitu naweza sema nationally tukuwe na imani na Rais William Ruto sababu ni mtu ako na uzuri na his best at heart for Kenyans. Mtu atatufikisha mahali Wakenya tumekuwa tukitarajia kufika. Hapa nikiongelea mambo na county, tukuwe na imani na Governor Fernandes Barasa sababu ni mchapakazi na kazi yake inaonekana. Ni wale tu watu wapinzani na wale watu wenye wamefunga macho na waoni kazi ya Governor Barasa, but Governor Barasa is doing excellent work, na tuendelee kuwa na imani na yeye, tuendelee kumsupport na Atafanya zaidi hata na ile kazi anafanya. Nikuja kule Malava, naambia watu wetu wa Malava msimame na ndugu yetu David Ndakwa, kwa sababu ni mtu ambaye ako na track record ya uongozi. Amekuwa MCA two terms, kazi yake imeonekana huko kwa ward yake, na ni mtu atadeliver Malava because there's a lot of work in Malava. Sina mengi ya kusema.